And even your kids will be like, "Oh my goodness, this guy treats my mother like a woman." Sasa hii ni maujinga gani? Sasa Hannah, like, ndio nimeuliza, what's the problem? Ni mimi ama Hannah anafaa kae peke yake ama anafaa awe na jamaa mwingine? Sawa, muleteni mtu mwenye you think. Mwakio, I want you to mutatafutia Hannah mtu mwenye his, you inaitwaje? What do you call it? Like you are choosing your best option. Give, si umuletee ni nani? Umpatie nani? Muli ama si umpatie Muli basi. Yeah, best choice yako ni gani? Mpatie Muli ama umpatie Peter Kioi ama umpatie nani? Like, tell me, what do you want? Unataka awe nini ndio ikusatisfy? Because wewe you are mwenye hata uwezi unadinya mtu wako half your age na hata hawezi kuweka au hata you can even keep a guy who's half your age mwenye hata unasema ni mujinga. Hata wewe mwenyewe unaachwa na mtu mujinga and you are the one to come advise Hannah. So I'm asking you, what would you suggest? Who would you suggest Hannah to date? Because I'm not the guy. Si ndio? Umesema I'm not the guy. Who would you suggest? I want your opinion. Who would you suggest Hannah a date? Ndio ikusatisfy, like to a point where you're like, "You know what? Manze Hannah ako sawa. Congratulations. Umepata mtu mzuri." Relax. I'm relaxed. I'm actually leo naongea leo sijalewa. Leo mimi nakuongelesha na facts. Leave them. No, saa zingine mimi you don't leave them. Join them. Let me tell you, sometime don't leave them. Join them kwa hiyo matope. Tuingishana kwa matope. Sasa huyu ni nani? Cha tusikie mwenda wazimu. Ndio huyo.
Ulimwambia Hannah umejenga kwako. You can't even feel ashamed of yourself. Umetoka America calling yourself a pilot, unaenda kuingia kwa nyumba ya mwanamke.
Pilot wapi? Si alinijaribu nikamuonesha kumala mamake.
Unaenda kutombania huko. Oh my God, Precious me.
Alinijaribu.
Onyesha upilot wako, bro.
Huyu hata si captain.
Enda tafuta hata
Mimi wacha nikwambie.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sahii madhake ana date mutu. As long as that guy take care of my child the same way I take care of my child, he treats my son the same way I treat my son, he's a responsible man because he's there. I don't, mapenzi yake na my ex siingilii. I would wish him to be the same exact me, like mimi. The same way I think of my son, I hope he thinks the same way. The same way I treat me, naita mtoto wangu, I care for my kid, I hope he care for my kid, and he does. And from that, I call that guy a grown, I call him a man. Wacha niwaulize, mi niko hapa ati Mwakio anasema ati we Steve ni nani unakaa hapa sijui unapatia mtoto wenyewe food. We Mwakio, we nikuulize, unataka kukufa peke yako? Or do you think one day you'll have a man who will be there for you and even your kids will be like, "Oh my goodness, this guy treats my mother like a woman"? Sasa hii ni maujinga gani? Sasa Hannah, like, ndio nimeuliza, what's the problem? Ni mimi ama Hannah anafaa kae peke yake ama anafaa awe na jamaa mwingine? Sawa, muleteni mtu mwenye you think. Mwakio, I want you to mutatafutia Hannah mtu mwenye his, you inaitwaje? What do you call it? Like you are choosing your best option. Give, si umuletee ni nani? Umpatie nani? Muli ama si umpatie Muli basi.
Yeah, best choice yako ni gani? Mpatie Muli ama umpatie Peter Kioi ama umpatie nani? Like tell me what do you want? Unataka awe nini ndio ikusatisfy? Because wewe you are mwenye hata uwezi unadinya mtu wako half your age na hata hawezi kuweka au hata you can't even keep a guy who's half your age mwenye hata unasema ni mujinga. Hata wewe mwenyewe unaachwa na mtu mujinga and you are the one to come advise Hannah. So I'm asking you, what would you suggest? Who would you suggest Hannah to date? Because I'm not the guy. Si ndio? Umesema I'm not the guy. Who would you suggest? I want your opinion. Who would you suggest Hannah a date? Ndio ikusatisfy, like to a point where you're like, you know what? Manze Hannah ako sawa. Congratulations. Umepata mtu mzuri. Relax. I'm relaxed. I'm actually leo naongea leo sijalewa. Leo mimi nakuongelesha na facts. Leave them. No, saa zingine mimi you don't leave them. Join them. Let me tell you, sometime don't leave them. Join them kwa hiyo matope. Tuingishana kwa matope. Sasa huyu ni nani? Cha tusikie mwenda wazimu. Ndio huyo.
Ulimwambia Hannah umejenga kwako. You can't even feel ashamed of yourself. Umetoka America calling yourself a pilot, unaenda kuingia kwa nyumba ya mwanamke.
Pilot wapi? Si alinijaribu nikamuonesha kumala mamake.
Unaenda kutombania huko. Oh my God, precious me.
Alinijaribu.
Onyesha upilot wako, bro.
Huyu hata si captain.
Enda tafuta hata kanyumba, enda urent.
Mimi wacha nikwambie haya.
Pia anaju
One thing I can never do, siwezi jenga Kenya. I'm not a Kenya.
You're not a Kenyan.
I don't even have a Kenyan passport.
Huyu kuja Kenya anahitaji visa.
Iko wapi passport?
He needs a visa.
Mi nijenge Kenya ni do nini?
Mimi ndo nafaa kufanya hizo vitu.
Mi mtoto wangu maisha yangu iko US. I would want 100 out of 90, and not out of 100%, 99 would want to move out of here to go to the US.
Na tena yeye mwenyewe amejengea nani? Yeye mwenyewe amejenga ndio kuja waambie watu wajenge. Wewe umejenga nini? Na bila Hannah huwezi kuwa na views. Wewe umejengea nani?
No, mi nijenge nifanya nini?
Huyu.
kina
Okay, sawa.
kume
Inafaa nijenge. Nijenge kwa ile shamba yetu ya 20 acres huko Kikuyu.
kidogo kidogo. Ushami sijui Jennifer Nyakwa sijui na Queen A.
So mi nijenge kwa nyamba yetu ya Kikuyu.
Wewe una kazi ya kufanya?
Ah.
Huyu nimesikia kitu siana about shape.
Si mwende hata Masai Mara muone mpeleke
Yako na shape gani?
Ati Mali Safi na yeye anatu address.
Baby K.
Yako na shape gani huyu mwenye anatusiana tu watu hawana shape? Amejiangalia kwanza before atusiane.
Tigana ucio no no rĩa thikũ ici ena
Matiti inatoshana nyungu. Huyu Mwakio mwenyewe.
nginya mĩkiha gũkũ.
Wewe unatusi kuhusu shape, wewe mwenyewe uko na shape. Wewe nginya wewe na mekia uko mekia hana ya dole. Ayo ti mekia ũthiũ. Ayo ti mekia ũthiũ mekia hana mekia ya dole. Ngomeo ya mũndũ mũka.
Kai, baby, hebu nikuache.
Maisha yangu inamsumbua na nini? I say I'll be the most stupid.
You are saying, guys, what the fuck?
Hii ndio kazi yetu.
I swear to God, hatuendi mahali.
Period.
Hatuendi.
Period.
And you cannot do shit about it. And the thing is, you will feel bad. You either join us or you're against us. And if you're against us, we don't give a fuck.
We don't give a damn.
You can go what?
Fuck yourself.
Fuck yourself. Imeishia hapo. Ah, la tijaba anatuonanga. The fuck? Ni usiwahi pangwa guys, msiwahi pangwa.
Period. Ni wivu.
Wapatie content washangae to a point wanaji they forget about themselves.
By the way, kesho wataongelelea nini by the way?
Hata si kuongelea. Unaona kama sahi, si tunaongea story, si we have a plan. Wanatufokasia sisi. Sisi hata tuwa focus.
Of course, hata hatujai muongelelea. Hata hatujai muongelelea. We don't even know her.
Sealed. It's done. Done deal. Wacha watuongelee.
Guys, imagine, but uko na vyombo, you have a family, but you're focusing on other family.
Mwakio, baby.
Thank you, last born.
Mwakio hata alitupwa na ule uchokora wa Jaba mwenye alikuja kuretire Kenya.
Si alitupwa.
Anaitwa nani?
Anaitwa
Kile kinanukaga mdomo kinaitwa nani? Kinaitwa kinaniongeleanga all the time.
Comment section.
Anaitwa nani huyo mwenye ako na kibadaski?
Anaitwa aje?
You missed a lot today.
Ule demu wa kibadaski anaitwaje, guys?
Guys, si mtukumbushe.
Ah, yeah, we were yeah, shit.
Hawajui.
Hata okay, maybe she's not very important.
You missed a
Ama ni ule nini?
No, kaenda na kama kio.
Ni helmet.
Bo akiwa anafaa apatiwe hiyo helmet, unajua anazungukaga.
By the time hata without guys ati kwenda back forth na matusi. Sasa huyu ananitusi ananiambia.
Si matusi, yeah. It's okay.
Na wewe kesho unawageukia.
Sasa huyu ananitusi ati sina shape.
Pia live unaanza kuwatusi, sijui
Amejiangalia kwanza.
It's okay. Wacha akutusi
It's very embarrassing.
Ati sijui ati
na alafu tumwangalie.
Hizo za kuachana nazo.
nimenona. That's being healthy. I'm eating healthy.
Kufanya malaya, unafunguka unaambia bibi yako, mimi bado nataka kufanya.
Ah, sasa huyu ni nani tunasikiza sana?
Huyu naye anaongea nini? Siwache unipe chance nitusi, nipe 1 minute nitusi.
No.
That's why one can meet me by the way.
Babe.
No. Please, I can let you to see watu wengine, but
So
Si
when it comes that
anapenda
sawa, sitatusiana basi imeisha.
huyo naye wachana yeye.
Wanasema uzoom basi mafla.
Mafla mali safi.
enda uombe Captain msamaha aone kama atakulelea mtoto. Cause mahali umefika, Steve Nice akikuacha, you will be useless anapenda.
Oh wow.
Wow.
Go talk to Captain Samir.
Mimi niombe msamaha.
No matter what,
Picha ni best yangu, picha
Nani nimewahi kosea hii app ni apologize?
huyo mtoto ya Captain Samir, hatufanye nini? Hatujaribu kusoa, hata muonyeshe Captain Samir madharau aje,
Na, mimi na kiburi yangu.
Ati Zoom Mafla.
mtoto will still remain ya Captain
Mimi ni apologize. Unajua
Like mimi na account
Samir.
kiburi yangu.
Hata muonyeshe madharau aje,
yangu mi niende nikazoom Mafla. Am I have
Please guys, waambie waachane comment section, let them
hata Steve Nice abebe mtoto kwa kichwa, hata Steve Nice
I
waachane na mimi.
amnyonyeshe mtoto, hata Steve Nice atembee mpaka wapi, hata muonyeshe
stop. Acha now.
Tu address huyu.
ana nini Captain Samir madharau vipi, mtoto will remain ya Captain Samir.
Hold on. Okay. Guys, na ndio hii kitu nawaambia saa zingine, I mean, can we be educated?
Hiyo mfanyie tu Captain Samir madharau.
Hata kama tulifika fucking fourth standard 8.
Huyu anasema. Huyu anasema
Have I ever come here to replace anybody? Unajua nimewaambia, nimeulizaje? Ati mtoto, mimi nishawahi sema ni mtoto ni wangu. Mimi uliniona nikizaa na Hannah. Like seriously, can you fucking think?
mali safi.
Hold on baby, nikuulize. I came to your life knowing you have a child.
I came as a package.
As a package. So nimewaambia, so shida ni wewe kunidate ama shida ni wewe unafaa uwe peke yako?
Shida ni mimi kuwa na wewe.
Yeah.
They don't want me to be with you.
So do you think they will be okay with you being with somebody else, another guy? Ama bado itakuwa shida kwa huyo mtu mwingine bado?
Itakuwa shida kwa hiyo mtu mwingine. They don't want to see me happy. Ni wivu. And I can say this guys. Ambieni mali safi kwanza aende ajue kama yeye ndio baba, ndio akuje ku address watoto wa watu. Aende afanye DNA ajue kama yeye ndio baba huyo mtoto. Sawa?
I think they're against me, to be honest.
Of course, mimi ni apologize nani? Mtu aliniwisha hadi kifo kamogorokaga.
Apologize to what?
Mimi ni apologize nani?
Stop, sorry, za apologize, we don't have to apologize.
The only person I can apologize to. Huyu nikikosea nita apologize. The rest go and fuck yourself. Ejeni mujidinye.
I think kuna ulikula kale kanaitwa nini? Nisikia Jennifer kuna kitu alinifanyia hivyo.
Na ndio kumbe ulipuliziwa umbwa hii.
Si ni ule best yako ATM mwenye alisema.
Na nitakufungulia live.
Kwani saa hii siko?
Wewe si wewe ukipuliziwa ulikuwa ulipuliziwa. Guys, as before niwaambie, there is a difference between a sperm donor and a father. And I'm gonna repeat this. There is a difference between a sperm donor and a father.
Don't address him. No, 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 no. Wewe
Kama Steve Nice anataka
Period.
mimi nakwambia Hannah, babe, mi nikwambia I will be mimi hata tukitusi hao akina sijui Mwakio akina nani, one thing I don't,
sile, anapenda Steve Nice.
Sijatusiana.
usiongee na stori za huyo mtu.
Nimesema tu.
Just leave him. Wacha kutusi sisi, wacha tufungue China akina sijui Jennifer akina Nyakwa sijui but it comes to that, please no na, nini
Lakini kuna place anaweza. Nimekusikia sawa.
Acha tu address Mali Safi basi.
Yeah, let's address Mali Safi.
Kule kina
Hizo sasa huyo ni nani anakutusi?
Enda mwambieni Mali Safi aende ajue kama yeye ndo baba mtoto kwanza ndo kuja kuniadresia wangu.
Ai.
Eh?
Mali Safi mwenyewe ako podium na watu 3K. Kwani aliisha?
Sasa bingine pia wewe unaongea vitu za si mtulize guy.
Kama hii club kuna pesa, tafuta club expensive expensive.
Niki nayo nitogurukaga.
Wacha kwenda kwa hizi matakataka.
Tumekuja kuruma andu, turumie andu.
Awezi okay, shika. Ongea on top of him, watu hata hawezi sikia anasema nini. Si we respond.
Aweka basi tusikie. Okay.
Yeah.
Okay.
But don't be like them.
Kuna wacha niwaambie wanawake.
Saa zingine you use their words against them.
Do you know the reason why women make a mistake?
Okay.
Yes. Let's use their words against them.
Do you know the reason why women make a mistake?
Skiza. Skizeni now. I want you guys to listen to what Malisafi is saying.
Because wait a minute.
Now I want you to listen carefully.
Hello.
Uniambie ama huu ni mtu mwenda wazimu ana ama ako na akili ingine.
Hello.
Guys, huwa pendi nikienda, mi naenda under the bed. Anakataa niende under the bed.
Kama uko na picha usinitumie.
Tukienda guys, tukienda kichinjio, una kama ni kuku unachinja yote ama
Ah, sasa huyu naye kazi ni kuombaomba 24/7. Kete yo.
Levi unipea ruhusa nikanyaga ya madwanzi wawili wenye wanakanyaga baba yangu.
Gilo sema yes. Wacha nikwambie Cohen, itafika time hakuna mtu ataangalia hiyo kuma
Ni wakanyaga.
Kwani unachukua
yako. Itakuwa ukifungua hiyo kuma yako watu wanaitemea mate.
babe, please.
Just wait.
Kanyaga mpaka niwalete.
Sasa kuma yako ni njaa ya
Usiusikize alafu respond. Sasa mande uko na musene.
Acha ni oroke na musene.
Si uwasikize alafu respond.
Samira Nika.
Aya, weka
Use their words against them.
Nikwambie,
Okay, sawa.
Can you learn from me?
Oh, I'm doing that.
na hiyo ufupi yako unakaa kama tu.
Huyu simurespondie, wacha aongee guy.
Unaona kama zile kuku za kitambo, zile kuku za kitambo zenye zilikuwa zile kuku za kitambo zenye ziko na muscles hapa katikati.
Sawa. Acha tusikie.
Unaona zile kuku za kitambo ziko na muscles zinatembea hivi kama mzee Kope. Sasa kama mtu kafupi, alafu sasa kamezaa mtoto sasa kako na stretch marks mpaka ndani ya mkundu. You can never come and address anybody.
Sasa hiyo ni kitu hata it makes sense. Sikiza wewe kama if you are an educated person ama ulifika class 8 pia wewe.
Go and just like your mother.
Ndiathomire.
Okay, shika respond. Ma vitu that has make sense.
No, Okay, sawa.
Mi na advice, mi na address watu na facts, wewe una address vitu za takataka.
Umechukua shoga, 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 shoga anaweza kuwa mama.
Okay, my apologies. Please forgive me.
Ai, can you be better than them?
My apologies.
Okay.
Nimetulia.
Shoga, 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 shoga anaweza kuwa baba ya mtoto wako.
Wacha watutusi sasa, hiyo ni nini?
Shoga mzee mwenye mtoto wake hajamuona pia mimi sasa inaweza ita watoto hapa niseme ita watoto wangu wawili wakuja hapa.
Soka mimi nilikulana na yeye, mi I don't give a fuck. Hiyo ni matusi nimetusiwa nayo. It's okay.
Na mwingine hapa huku kwa tumbo akisikia babake akiongea hapa anagonga mamake kwa tumbo vizuri.
Hiyo wacha aongee hadi achoke.
Shoga mwenye mtoto wake peke yake hajaiona sasa anaweza kusema nita mtoto.
I don't have anything to say about him. Yeah.
Samir, the fact that Steve Nice has a
It does not involve me.
Na kama mtu kafupi wewe nikwambia
restriction.
Steve
anapenda
Si ndio guys?
Nice.
Yeah, just let him
ni kama
Steve Nice, we tulia, tulia.
run alafu ikimutoka imutoke.
kafupi alafu kanatembea
Tulia. Ona, wacha nikwambie.
Yeah.
Steve Nice, usiwahi ongelesha mtu ajai heal.
Cindy. Yeah. Yeah.
Kuongelesha watu ni ngumu sana. It's so hard.
Ni ngumu. Yeah.
Hata ex wangu King Master, mi nimeamka asubuhi naona anacharaza bebu wangu. Sasa ukimjibu
Cindy, wacha kwanza niweke hii box nikupatie chai sasa.
utazidi kumprovoke.
Ebu Cindy, wacha nikupatie chai.
Angalia watu wawili.
Kumbe
Acha niweke filter kidogo, nirekodiwe na filter.
wacha nijifiche, sitaki kuonekana, nitasema ni AI.
Haya.
Uko sawa kuonekana.
Kumbe Jennifer aliniambia amedinya King Master for 4 years.
Yes, nakwambia mi nilipata kama wana date na sikuwa najua wana date.
Wamekuwa wakidate. Unajua aliniambiaje? Ati mtoto wa Jenny anaita King Master baba.
Eh, hata mtoto wa Jenny anajua King Master ni baba. Tukienda pale kwa Emashir.
Yep.
Mtoto ana unajua tukienda birthday, ile birthday ya mtoto wa Emma, mtoto alikuwa anashinda kwa matako ya King anajua mpaka ni dadi.
Kumbe the whole time ulikuwa mna date, Jenny alikuwa na date King Master. Hey.
Namjua. Si yeye ndiye anampikianga.
Mi nilishtuka bana. Na unaona hiyo siku tuki
Unashtuka. Si mnasemanga mi nasema uongo, ni ukweli. So nilisema hao watu wanapendana, mi nijiondoe.
yeah.
Sitaki stress.
Saa zingine unajiondoa tu, unajitolea kwa hiyo mess. 'Cause wacha nikwambie, mi venye niliona hiyo story I was like, you know what? Manzi, I feel bad for Cindy because kumbe Cindy ako hapa hivi ni kama ana force issues na kuna kumbe huu mtu hata yuko. Alafu King Master pia wewe, wacha nikwambie, Jenny ana kiss mwanaume mwingine wewe ukiwa hapa hivyo na uko like anakufanya madharau. Niliongesha I talked to King Master for almost 30 minutes. Nikamwambia achana na huu mama. Huu mama hakuna kitu anakufanya madharau, anakukana, but chini ya maji. Baby, baby, I love you my love. Ai.
Au walisikizana King Master kule wa mama, Jenia kule wa baba. Ikifika kwa nyege wanadinyana.
Sua kumboka.
Sivyo ndio wanafanya. Jenia kule wa baba, King Master wa mama, wanaunganisha pesa chini ya maji. Hiyo ndio mboka yao. Ulikuwa una zoom nani?
Kwa zina zoom matakataka wengine hapa hivi.
Steve Nice.
Ule mama
I found my peace. Unaona tuko tu kwa kita nini?
Me too, I found my peace ndio huyu.
I found my peace.
And I, Shemeji, I respect you and I want you to be happy and I would never wish you to be anybody else. Whoever you love is the one I will support. Mimi, I'm not here to tell you that you need to apologize to King Master Mrudiane as who. I will support
Rudiane na nani?
Unakaa poa.
you with who you are with.
Hii sura unaweza compare na ya King Master. Koma. Koma.
Unajua Sidi alisema aje? Tony yawa.
Tony
Tony yawa.
Tony ni nani by the way, Cindy?
Ni yeye, ni jina ya ID. Mi na moningi na jina ya ID.
Ndio mnyando si alikuwa anasema.
Ama tuwapee show sahi.
Hebu tuende.
We koma.
Eh, weka AI.
Eka yai alafu ujifanye ni maji na mwagiko. Acha. We, Tony, hebu enda uwashe maji ianza kuwa warm.
Enda uwashe shower.
Asha shower tu kuje.
Hey, how was it guys? Kuma yangu imekatika sahi. Imegongwa mpaka imeterek imekatika katika. Acha tena ni relax.
Kwani mlikuwa mnakuwa ikiwa dry ama?
Kwani mlikuwa mnaona mkiwa dry, mbona kuma ikatike?
Ah babe, mi sina kuanga wet. Sina kuanga wet.
Oh, maybe no, maybe kalikuwa ako na kadogo na ule ako na unaingiza ndovu kwa nyumba inatoka sinaingiaga na
Mi nakuanga wet ni venye ni kubwa.
Ulilipuliwa?
mlango.
Hiyo friction ria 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 ria.
Ah, but it
Eh,
Kwani mlienda shots ngapi?
was good.
wacha nikuambia na sex ni tamu ukipata mtu
Alinyanduana.
Hiyo siku ulienda shots ngapi?
unampenda.
Hey, jamaa alikuwa anapiga tu prrrr.
Unanisikia Ann?
Eh, nakusikia.
Sex ni tamu ukipata mtu unampenda. Yaani mwenye anaku yani mi nakaa mpaka na squat.
Kusquat ama kusquit?
Squat. It's actually squat.
Quit.
Squid. No, ni squat. Yeah, come on.
Wewe usiotee kizungu cha Amerika.
Yes.
It's not squid. Squid ni nini? What do you mean squid?
You are an American.
No, squid ni baby nimekuwa yeah, Cindy, you are it's squat, not squid.
Ni squat.
Squitting. Squitting is this. Doing this, that's squitting.
Oh, hiyo ni kufunga macho.
Yeah, like when you're doing like why are you squitting?
Like this is squitting.
Squatting is
Squat ni hivi.
hiyo ni mon.
Ah, si sasa ikitoka ile
Comment section mmesikia?
Wameacha kutu address. Aya, hebu turudi tusikie watu wenye wana
Aki mnawazuma alafu nawashwa. Nawashwa.
Steve, tunataka kutambua wewe mwanaume umekaa kwa nyumba ya Cohen miaka yote hiyo.
Ukiangalia mtoto hapo, ukiangalia mtoto, ukiangalia mtoto
Hakikisha umemsh
hapo kwa nyumba na waangalia chini anasema, "Do you know my father?" Mko hapa nyinyi maskini.
Lakini wewe Samir, wewe tangu uoe umekuwa mtoto
Babe, mimi we are not fighting them.
Siongei. Si mmeniambia nisiongee.
mzuri and I'm proud of
Sasa huu tunawafight wa nini hawa?
Hata
Wacha waongee. Yeah.
hao wachache wajibambe, mkiwapatia attention, mkiwapea attention,
Guys, waambieni true true true. Yeah, wako sawa.
You are not
siwapea attention.
Yeah, wacha tuwapatie tu attention, wapate viewers leo.
Siku hizi hapendi stori zake. Walienda huko juzi, mliona Chris hata hakuwa
Eti hapa anasema that he's fighting.
Kwani kumove on shilingi ngapi?
anataka stori zao, akilewa huko
Eti anasema he's fighting for his
How much is moving on in dollars?
Yeah, it's okay.
Wacha nikwambie ana ex akikuacha, unanisikia?
Ebu angalia ashaeka ati ebu angalia Mwakio mwenye ako na pesa ashaeka kale ka gift ka automatic send ati ingest Stella.
Ati sender Kwani anaomba gift? I thought anapeana chai. Mbona ana pin gift?
Ana ex akikuacha anatakanga unabaki lonely, hauna mtu, unateseka.
Yes. Unazunguka zunguka, una swim.
Ukipatanga tu
Yeah.
Cindy, please forgive me.
hivyo hivyo ndio wanatakanga.
Please forgive me. Please, please forgive me.
Eh,
Please. I
Imagine Cindy, wacha nikuulize. Unajua mi nimeulizaje question easy, very easy question.
Sweetheart, Hannah, Hannah,
wanatakanga unawabeg, unawambia please turudiane, you are the best.
Cindy, Hannah,
Ai. Yes, Mercy.
Hi.
Cindy, wait, Hannah, wacha nikwambie tunakupenda.
Masi,
Umemshukisha hata
Ona
hatumsikii.
before amalize statement.
mnanitoa.
Nani amemshukisha? Mrudishe.
Pandishani Masi, Masi was just hakuwa, maybe ni network.
Hakuwa anasikika. I think maybe ni Masi, hebu tuma Rose.
Okay, Chicha.
Ni aje?
Tuma Rose.
Chicha na Cindy, let's reason to this. Mi nimeuliza question moja. Hii story yote Steve ni mubaya, Steve anafanya.
Hannah, tuna Hannah.
Hold on, hold on dakika moja.
Okay.
Steve ni mubaya, Steve nafanya hivi nafanya nini? Ndio nimeuliza. Mwakio amekuja kusema ati kwanza we Hannah sijui unafanya sijui uko una introduce mtoto wako kwa mtu sijui uko na huyu Steve. So nimeuliza.
Mimi nimeintroduce mtoto kwa wa baba 10. Do I give a fuck?
Cindy, rudia Kenya ulisema.
So am I the issue?
Nimesema nimeintroduce mtoto wangu kwa wababa 10 na anasoma international school.
Am are you are the issue?
Cindy alisema Cindy, ulisema utazurura mpaka nini?
I'm making better life mpaka nipate the right one.
Kiss all the black.
Wanaumwa. Mi najua shida ni najua
Hannah, Hannah, listen.
Bora mtoto ateseki ushago uko na yeye hapo.
Cindy, Cindy, wait.
shida ni mimi.
Hannah, Hannah,
Messi anatumia simu gani?
Shida ni mimi kuwa na Steve.
listen, honey. Hannah, listen. Wewe uko sawa, mko sawa. Do not give a fuck. Usipeane fuck to anybody. Live life. Steve akitaka kujienjoy, wacha ajienjoy, maniga. Wacha nao watu, wacha wakutusi, wacha wafanye kenye wanafanya, but sisi ndio Hannah na tunakupenda.
Sisi ndio beta.
Sisi ndio Hannah, maniga. Sisi ndio Hannah. Wachana nao. You know, just take care of yourself. We love you.
Endeni muandikie sisi ndio ana.
We care for you. And Steve, kaa hapo, usibanduke,
Yeah.
Wangapi wameweka wanaume?
maniga.
Mi nimeweka wanaume wangapi wanakuambia ati uko kwa nyumba ya Anabenta?
Kaa hapo. And let me tell you, what you have is what everybody wants.
Eh?
You have favor,
Yeah.
Yeah,
That's true.
you got favor.
but you have a point.
Unajua uko na favor yenye kila mtu anatamani. Hata ukiangalia how many people wamekuacha na bado umesimama. How many friends umekuwa nao na bado wamekuacha.
Yeah.
Shikilia hapo, na hata ukiata kuuza wig, hata kasi huko Kenya, maniga, nitanunulia madhe, nitanunulia sista zangu, kwani si mchele nilinunua na hata haikunihusu, na ninunulia watu sijui.
Alafu nacheki
Tunang'ang'ana.
Thank you for the support.
Masi, unajua mi nimeuliza hivi. My biggest question was sawa. Mi nimeuliza shida ni mimi ama shida ni Hannah na mtu. So Hannah anafaa awe ndio nauliza shida ni Hannah anafaa awe single for life, never date anybody, just be miserable by herself kwa nyumba yake akae tu hivi, ama you be okay with ye akidate mtu mwingine mumuletee mwenye you approve.
Shida ni wivu. No, she was. Let me tell you. Let me answer you, Steve. Steve, let me answer you. Right? Hannah was dealing with a psychopath and she was dealing with a narcissist.
Yeah,
And any person who is a narcissist will never allow the other person to be happy in any way, circumstances or not.
yeah, yeah,
The guy was wanting Hannah to fall to the ground. And as long as she's standing, that is what pained him.
yeah.
And anaumia because she's still standing. And when you deal with a narcissist, they want to kill you, they want to destroy you. And that's the problem with the guy. I don't even want to mention the guy because he pisses me to the core, you know?
Yeah.
So akiona unafanya kazi, akiona uko na mtu, that is where he draws the line. And that's why matusi anakuja, anatusi mtoto wako, anatusi everything, because at the end of the day, he Doesn't want you to shine. You know what I mean? But as long as you stand, ignore him.
Yeah.
Let me tell you, the power you can carry is not responding to the guy. Don't respond to the guy because when you respond, he gets power. Ata Steve, do not respond to the guy because when you do, honey, you do.
I don't. And Masi, Masi, unajua mi nimeambia Hannah aje.
Ameniambia the same.
Yeah, I told Hannah,
Nakwambia nilikuwa nataka kukanyanga na kutusiana.
no, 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 za
Steve ameniambia
Let me tell you, wait, let me tell you, a narcissist is somebody who gaslights, right?
nini?
So anytime that you respond or Steve responds, he gets power over you, right?
Okay.
So you have to draw the line. You have to be sahi, si venye ulikuwa peke yako. When you are alone, you would respond to the guy, right? Now you're not with the person.
Yeah.
Akitaka kusema go ahead, whatever anasemaga,
Sasa hiyo ni yeah, yeah.
Hiyo hata hizo ni vitu tumezoea.
let him deal with it. Like let him deal with whatever he want to deal with.
Thank you, Val.
Don't, honey, don't respond to him
Don't respond to people.
I promise you.
Yeah.
completely. And Steve, don't respond to him. You know what you have?
Mimi wacha niko Masi, I can respond to vitu kama ati sijui Makiona ni tusi, but when it comes to that, because I told you nikwambiaje, at the end of the day, the reason why anakurespondia na hivi is because you share something, but there is that you can never change.
Okay. Blackout, like umesema blackout.
Huyu wacha kutusi sisi, wacha tusiane na akina Mwakio, akina Jennifer, akina Nyakwal, sijui akina nani, but vitu zingine
Mhm.
You don't even need that.
learn to not, you don't need to.
Like, wacha nikwambie kama not even that, like Steve or Steve,
Sasa wewe hapa hivi uruge ruge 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 nini yani, si wacha naye amalize.
Steve, okay, Steve, listen.
Yes, yeah.
When ni mtu wa sherehe, right?
Yeah.
Hannah ako, and I don't even blame Hannah because she has to guard herself.
Ah, ni malebo pia.
Walai tena, kwani ni siri?
Sio ni malebo. Man.
Eh, si
Ndo wako.
Nini malebo wangu?
siri, she go people. Me, from what she has gone through, let me tell you, for real, for real, hata tukiweko wanawake 100, I don't think like any female angesurvive kenye Hannah amesurvive.
Yeah. Yeah.
Na amesimama, amesimama, amejituma,
No, I get it. My lawyer is here. Hi, lawyer. How are you doing?
amesimama. So don't give energy where it's not supposed to be given.
Steve, how are you, bro?
Amesimama,
I'm good. How are you? Kwani uko wapi?
Niko poa. Nakwambia venye tu unaendelea, put facts in these people's heads.
Bro, wacha nikwambie the best thing, charaza watu na facts. Inauma. Facts zinauma. Hizi vitu zingine za maujinga sijui mamkundu manini. From today onwards, I would fucking ukienda chini, mimi I'll try to come above you, nikucharaze na the truth na vitu zina make sense that actually make sense. Inauma mo. Sasa akisema ati Hannah una date Steve nyinyi nyenye nyenye, okay sawa, nisimu date. Wanataka udate nani? Ebu, who would you want? Who do you think they will be okay, satisfied na wewe ukidate?
Wanadhani ile suti napimisha ni ya kwenda kuuza mboga.
By the way, ana leo mi nimefuatilianga hizi stori zote tangu asubuhi mpaka mpaka ya saa hii.
Val, we love you too. Yes, teacher.
Kitu ya kwanza, ukirespondianga mtu, mtu anaona kumbe unamvalue. Ukiignore mtu, mtu ataona ni kama yani, sijui kama unaniget.
Yeah.
Ukirespond unawapatia airtime na views. Ukinyamaza, like kama mimi siku hizi hata mtu akinitusi hata nasikianga ni mtu alinitusi madi hata sijui. So you assume another thing.
Mm-hmm.
Ana hapa wanaume, mwanaume si wa kuchungwa. Nilikuwa napenda sana venye ulikuwa na respond. Mwanaume si wa kuchungwa, wa kudumu watadumu.
Yeah.
Umenielewa?
Mm.
Na kule nje hakuna mtu mzuri, sio mimi ni mzuri, sio nini. Wanaume sisi wote tuko hivyo. So it's up to you to make your man understand that uko worthy. Wewe ndio utajipandishia mwanaume wako ukiwa na yeye.
Vile utakuwa unamweka namna hiyo.
Yeah.
Lakini ingine ukisikia hizi vitu zingine kidogo kidogo, that's normal. Hizo vitu happen. So don't respond kwa watu.
Na sisi ndio Hannah, by the way. Sisi ndio Hannah, by the way.
Kiasi kiasi, Messi, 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 Messi kidogo.
No, no, no. You guys don't get. There's nothing like team. We are not on a team.
Like anasema,
We are just talking like grown ups. History sisi ni Hannah pia wewe acha hizo mambo.
like they are saying, let me make you
What the fuck is sisi ni Hannah?
Sisi ni Hannah na Steve.
understand.
Sisi ni Hannah.
No, no, no. Let's talk
We
Like we will not
as grown up
virgin for you guys.
respond, like they mean, we will not respond, but for them.
people. Let's talk as grown up, not kwani tuko high school. Can we talk about like make sense venye nani anasema, not ati tunakufollow hata ukifanya vibaya, we cannot call you out because ni Hannah.
Nasikia baridi. Kuja juu,
No, we call you out ukifanya vitu vibaya.
Hapana, Steve. Don't get it twisted.
Mi nikifanya ni call out, but we cannot just
kuja juu babe.
Steve,
be goats.
Kuja juu.
Ah,
no, Steve, don't get it twisted.
Unaongelesha.
We are virgin for this relationship. You brought it on TikTok. We invested on this. So we are in this. Na tunang'ang'ana na nyinyi na hakuna kuachana.
Watu wa sisi kwa sisi mutulie because relationship ya Steve na Hannah ni yao.
hivyo na bo. No, ni sawa. Mimi si guys, ni sawa. I'm sorry. I'm
What we can do is enjoy from the fence.
Invest in it. We are investing. We are investing in the relationship.
Thank you, Cindy. Thank you, Cindy.
Yeah. Na mnifollow tutombane saa 7. Nataka kuenda kutombana leo.
Sawa, sisi ni alabas. Poleni
Leo tunatombana watu watatu.
guys. Me, I think me sometime I'm too much noise.
Na by the way, nani mwingine amerealize saa hii ndoa ya Cindy imekaa kidogo. Nimejaribu.
Si ni maombi.
Unajua ni nini? Ni munyanduzi yenye iko kwa hiyo nyumba.
Unasikia amesema ati ameraruka.
Juzi nimeshinda nikisikia mayo mayo yawa yawa mayo yawa mayo
Hujasikia akisema
Ah, ati Tony yawa yawa Tony
mayo mayo.
amesema hadi ameraruka.
yawa.
Eh,
Mwembo Steve, tulia, sisi ndio Hannah.
Sawa basi. Okay, I'm sorry. I'm sorry.
Lakini Steve, we penda tu watu wajiue. Kwani ni kesho?
Round nne. So per day ni kama 16.
Ni kama kukunywa mwarobaini. Jesus.
Wewe si pia wewe uko na nyege.
Wewe, mi niko virgin.
Oh, wow. Si ni wacha nikwambie hata Hanana kwanga hivyo. Hata namwambianga ni toka uende ukakunywe maji. Siwezi pumua hii nyumba.
Ai, mi kwanza najitishia.
Ona, mi bwanangu ananikula mpaka fanya. Hiyo ni kwanza.
Unajua hiyo ni ya maji.
Ana.
Hiyo ni mbaya.
Ona akimwaga anafanya hivyo.
Kinyerero
Eh.
Yaani meaning ameshiba.
Ameshiba.
Yaani huyo jamaa akiamkanga asubuhi hapo kwa kitanda ya Cindy ni kama mtu ametoka mjengo.
Ala.
We
Kitanda ya nani? Mi niko kwake.
Ako kwa huku si kwa Cindy.
We chicha, chicha.
Si
eh.
No wonder huyu jamaa anakuanga tu ako, yani unaona ni kama hana nguvu. Cause nakwambia kazi
Wanaendanga 16.
Cindy time Cindy anataka ndio hiyo.
amefanyishwa siku mzima.
Anambebea kiboko.
Na unajua wanaendanga hata round 16.
Si 16 tushafika tano.
Ulisikia venye Siri alikuwa anasema wewe? We.
Ni tano ama sita ikienda sana.
So nikuulize,
Sita.
Eh.
what's the longest time ushawahi dinyana for how many minutes?
Leo ndio tumedinyana sana.
Hours?
Like 1 hour, babe.
Gani?
Pia unacheka.
1 hour.
Wa?
1 hour 30 minutes. Ananiambia kiwe ni mtamu. Haki hata sitaki kutoka.
Wa.
Akiwacha tu. Yaani nasikia Nyasaye Mungu amenidinya leo mpaka nimeona boche polo boche luongo nango mawingu. Nimeona tu niko ndani ya mawingu. Babe, you can
1 hour 30 minutes.
mawingu. Naona tu mawingu tu hivi. Eh. Ana usa we enda longest how long? Longest.
Mi 1 hour 30 minutes ni mingi.
Hey, 1 hour 30 minutes.
Hizo ni mingi.
Ai, yeah, nani? Hiyo nani?
Si sasa ni round two. Round ya kwanza unaweza nini haraka, round ya pili ndio inakaa.
Round ya kwanza haraka, round ya pili 30 minutes zimetosha. Hata 25. Kichwa kama yako ni nywele tu kako nayo.
Acha nifike US, nitakufungulia live.
Thank you, Solana.
Acha nifike US, nakufungulia live.
No, guys, ako kanyau.
Ni kichwa ni nywele tu kako nayo.
Uzuri hata sina account. Account nishabana.
Usha deactivate account, nitairudisha.
Hawezi, si lazima nitumie code kwa simu yangu.
Si niko na simu yako hapa.
No. I'm going with it back to the US.
Ume deactivate account?
Una yani nini na hii makaratasi nyingi hivi? Kawe na anaona iliyo. Unaona unajua napigania.
Hana
Hebu follow ni Solana hapo. Yes, Masi.
Ehe, nguo ndĩrenda. Na ndiũ kana Steve no, ndiũ kana Steve nĩ akũrehe.
Nitumie screenshot WhatsApp.
Aki Steve,
Ele, nitumie nikwambie kama iko kwanza hata before.
ngwĩre nĩ ĩrĩkũ?
Eh, Jerethera.
Ĩrĩa ũrathiĩte mathiko ndiĩ mao. Ĩrĩa Walai, niĩ no ngũtũmĩre mbia, ndirĩ na thĩna.
Ishaenda. Ishaenda.
But I can, inaweza kuwa
Ah, that's that way. Let's get this.
I'm not a
Hebu tusikie huu mtu,
okay.
Sana say hi to my say hello.
nisikie huyu.
Hello.
How you guys doing?
How you guys doing?
Yeah.
Hi, baby.
Where's your brother?
Hi, baby.
Is your brother sleeping?
We love you, baby.
Okay. Close the door, close the door. That's enough, that's enough.
Oh my God.
Sasa huyu ni nini anaongelea?
Unaona sasa hiyo afadhali nini?
Watoto kwa nyumba. Halo.
Na nikiita na hapo marigiro yako niite niseme Kim come here. Mto ita ni say hi. Say hi to your auntie Mwakio. Say hi Auntie Mwakio.
Sasa hii ni manini ati kuleta mtoto like what the fuck?
Hi, Auntie Makio. Hi, baby.
Angelesha jina na kizungu.
Yani he doesn't see the wrong thing about ati unaambia mtu
How are you?
Unaona sasa hiyo sasa ndio flex.
aiti Mwanti Mwakio. Who the fuck?
Hiyo ndio inaitwa flex. Mimi afadhali mimi, mimi afadhali mimi.
Desperate na bitterness.
Na nikiita na hapo niambie niite Kim, niite Kim.
Oh my God, that's so nice.
Utaona mkubwa mwenye ako hapo na
Yani unaprovia watu hadi unaweka mtoto wako ndio asikike.
mwenye anaenda university.
Nilikuwa na yeye jana Samir, by the way, nilikuwa na yeye live jana.
Mwenye anaenda university. Ulikuwa na yeye university, ulikuwa na yeye jana. Mwenye anaenda
Guys, let
Yes, nilikuwa live yake jana.
university utamuona hapa akikuja.
it never
Hiyo ndio flex
Can
get there.
sasa.
we move on?
Lakini sasa wewe unaniflexia na mtoto mdogo mwenye hata hajafika 1 year, mwenye hata hajachua china kutacha china babake, nianze kupigana na wewe kwa sababu ya mtoto mwenye eh?
Huyo ni mtoto wako.
Eh?
Yeye atakwambia nini?
Mtoto wangu ni wangu, huwezi chukua mtoto wangu mimi. Kama ni wenye walikuwa hapa Amerika
Oh, wow.
Exactly, aende aache mbegu yake mpaka akuja turingie ndo tumtambue mbwa
wameshindwa kuchukua watoto wangu, wewe sasa takataka.
Wow.
yeye.
Wewe ana uko laki.
Wacha tusikie watu na ujinga yao.
Samir
Wow.
Yeah.
akidecide sahi anachukua huyo mtoto anamchukua.
Sindio guys, sometimes you just listen and you just
Kwa sababu
We are not gonna respond.
Kwani
respond. Yeah,
Acha
Samir
usikie
tusikize.
kwa nini alizaa na Samir?
ujinga ya watu yenye imefika.
We are not gonna talk.
Samir kwa nini
Yeah.
Atachukua huyo mtoto na atalea.
alizaa na Samir? Si alikuwa anajua Samir ni responsible father.
Especially sahii umeweka mtoto wake ameshikwa na Steve Nice mwenye ako na restrictions.
Si angeenda angeshika mimba ya Rubiondo tungemtambua. Mbona
Ai, Cindy nini unafanya?
Wewe Cindy, umbwa hii, guy.
responsible?
Cindy. Na umeona aje?
Wewe hadi bracket inaenda juu na chini.
Mimi sikuwa nimeona guy.
Cindy amenyonga monkey.
Ananyonywa.
Guys, kichwa ya Cindy iko kwa nini?
Ona
Private cottage wajifungie huko
Hata kutombana
2.2.
tuone.
wanatomba, hata kutombana wanatombananga za ngapi?
Kwa club.
Si yote 24/7 wamelewa. Eh?
Huyu mwingine usiku anashinda kwa club, ule mwingine anashinda akishop.
Eh? Wewe kwanza wala kitu yenye Mwakio anaweza kuwa rafiki yako, lakini wacha nikwambie kitu yenye imenichekesha hii wiki yenye nilikuwa nimesema.
Amechukua eti passport, anafikiria ako na cheo na kuchukua passport.
Unajua huyu Mbirikimo Cohen na alikuwa amedanganyia huyu Jill Scott kwamba wewe tu ni support. Sasa Jill Scott alikuwa anamtumia madoa, anatuma madoa. Sasa nimeona juzi Jill Scott akikuja hapa analalamika na anakasirika, nikasema Jill Scott.
Oh, ngoja baby, Captain relax.
Huyu anaita nani SpongeBob na yeye ndiye ako perfect
Ngoja Big
Nikashangaa Jill
shape ya SpongeBob
Boy, ngoja nikwambie.
Scott, Jill Scott.
Squarepants.
Samir, umesema mimi niko na shape ya SpongeBob.
Eh?
Niko kwangu. This is my fucking house. This is my fucking home.
Lakini Jill Scott,
Nionyeshe yako. Yaani mwanaume unatoka Amerika waenda kutomba mwanamke kwa rental houses.
Jill Scott ndiye amenichekesha. Jill Scott ametuma do mpaka ya kupanda ndege akuje kuramba kinembe imekosekana.
You can't even feel ashamed of yourself.
We princess wa
Jill Scott ya
A rented houses.
Kayole, siku yenye utakuwa
ya kukuja
A
princess wa England
tiketi imekosekana ukuje
rented home.
uni address.
urambe kinembe baby girl na venye umekosana kutuma pesa hivi.
Takataka ya Kayole.
Wewe huyu mtu acha nimwonyeshe. Wewe na pesa zako za Amerika.
Acha ninyamaze, unyamaze mbona ninyamaze?
What have you done?
Sio niambia ninyamaze ni nani kwanza hebu nikuone kama hujanifollow.
This is my home nata.
Hujanifollow unaniambia ninyamaze takataka hii. Wewe ni nani unaweza niambia ninyamaze? Sio inamaanisha
Imagine.
This is hii ni pombe imeanguka.
kumbe mamako kijini. Takataka hii.
This is my fucking home.
Anyonyesha kubwa.
That is my fucking bed.
Jill Scott! Jill Scott!
Wewe Steve Nice unatomba mwanamke kwa rented houses.
Oh! Oh! Ni aibu, ni aibu kubwa.
Unatomba mwanamke kwa nyumba ya rental. Ukiukani unamwaga unapata miguu vya kumwaga.
Tunakuja kuniambia tunyamaze.
Unapata wapi nguvu ya kumwaga na kuliza wewe? Unapata wapi nguvu ya kumwaga? Hapa ni kwangu bro. Unaniambia nini? Ati oh, shape ya SpongeBob. Na huyo mwenye unatomba kona shape gani? Tuanzie hapo. Na hiyo shape yake imepatia nini kama siku za?
Uliza minio ya uliza minio ya kwambie.
Hiyo shape yake imepatia nini kama sisi? Si dustbin ya spermatozoa. Hauwezi niambia chochote hapo ukitombwa.
Ako na matako mnono kama nguruwe, iko na stretch marks.
Unatombea kwa kitanda changu. Halo! Unaniambia mimi mwenye niko na shape ya SpongeBob?
Nyi mliwahi ona mtu ako na stretch marks kwa kinembe? Ako na stretch marks mpaka kwa kinembe.
Wewe uko na wewe huyo mwenye ambao unamtomba ako na shape gani na anaishi kwa rental house?
Huyu ana benta ako na stretch marks mpaka kwa kinembe na hakuwa amezaa.
Nikupee umbea. Wewe hakuna kitu unaweza niambia, upo nyonyo, upo ziwa.
Hiyo ni picha yake before azae.
Ah, hapana, pia hapo umedanganya.
Ushaiona mwanamke mwenye tako kama hili? Wewe umezoea kutomba watu wenye ambao wanakaa kama venye wanakaa. Wanaenda kwa beach wamevaa ma t-shirt na mashort. Wenzetu tukienda sisi beach tunavaa two piece. Huyu hawezi vaa two piece because amejaza stretch marks kama umbwa hoho. I'm telling you Sami, nani wewe? Yocha nani?
Samira anajua.
Wewe Steve.
Samira ameziona.
Usinilete ujinga. Ngoja. Well, you don't know who you're joking with. Ndakuchamba wewe mpaka utajua mi ni mbwa wewe. Wewe mpumbavu wewe, unaweza niambia nini? Wewe umbwa wewe takataka. Ati mimi Mali Safi ananitusi. Mali Safi mwenye ambaye bibi yake ametombwa na
Malisafi anatusi nani?
Malisafi hajakutusi.
TikTokers.
Wanakudanganya Malisafi
Malaya yeye
Anatusi nani huyo
hajakutusi. Ah ah.
anawacha bibi siku
duanzi huyo zuzu
Malisafi
nzima bila kumtomba.
wa kukata tafuna ulimi?
hajakutusi. Malisafi hajakutusi.
Mali Safi kame mboro ndo kuja uniongeleshe.
Acha kutusi, auntie, acha kutusi.
Kuma la mamako msenge. Mwenyewe Mali Safi, ngoja Samir.
Malisafi hajakutusi. Acha kutusi.
Samir ngoja, nitakukohost ngoja.
Malisafi hajakutusi.
Let me fuck this mother. Amenitusi, nimeambiwa.
Hapana, acha kutusi Malisafi.
Nimeambiwa na moderator.
Wanakudanganya.
Malisafi hajakutusi.
Anachamba wapi? Hebu tuangalie.
Malisafi hajakutusi. Si mimi najua Malisafi ni lawyer wangu, hawezi kutusi. Malisafi hajakutusi.
Malisafi anakuanga mchokozi lakini Samir.
Lakini acha mtusi though. Si niko hapa kwa live yake, acha mtusi.
Ah. Hao watu wanataka ukasirike ndio urushe nini.
Mko sure? Muko sure?
Malisafi hajakutusi.
Muko sure?
Akikutusi tuta reload na tufungue live.
No.
Acha kutusi. Wewe kanyaga kanyaga
It's okay.
Wewe unakanyaga na Kiswahili, mi nachochoma na Kijaluo.
sehemu.
Ndio asikie vizuri.
Ndio narudisha na Kijaluo.
Ah, ya Kijaluo ni mzito. Hiyo anaweza lia makenda itatoa damu.
Ni kubaya.
Samir, ninakuja kukutembelea lini? Gilo alisema nikuje nikupee blowjob. No, makasiriko ishuke.
Lakini huu mimi msijaribu by the way.
Ukasirika
Ni uongo.
Umeshinda kupea menes mwenye mko naye hapo.
Mi siwezi kunyonya Menas. Menas hapendi kuuma.
Mbona? Si mlikuwa mnashare na yeye bwana. Bali mlikosana.
Exactly. Tulishare na yeye bwana, that's it.
Hamkuwa mnanyang'ana ile time.
Alinitombea bwana. Si tulikuwa juzi na nani? Hukuona juzi Friday tulikuwa na Kosonkei na huyo bwana mwenye Menas alitomba. Si tulikuwa live.
Sasa mimi wacha Guys, mimi wacha niseme hivi venye nimeona hii chai yote ni ujinga wa Riachu na somebody of the age of Rocco Pilot na we, at his age he should know better and he should act like a man.
Anyway, mnachoma chai. 47.
A man a behave hivyo kama mwana, kama dem. Eti mambo ikienda mbaya uko na demu yako nje alafu unaepa unamwacha, eti unakimbia huko kwingine. Eti unaita marafiki zako mkuja kupati na wewe, kesho unawageukia, mnawafungulia live, mnaanza kuwatusi, sijui mko na suruali zao kwa gari. It's very embarrassing for a man. Hizo tabia wachana nazo. Na kama unataka kufanya malaya, unafunguka, unaambia bibi yako, mimi bado nataka kufanya malaya, nataka kudinyana na wanawake wengine, mnakubaliana vizuri, unadinyana. Ukimaliza ndio unatafuta bibi mwenye unaoa. Si mimi nilifanya malaya nikamaliza, nikapata mwanamke mzuri nikamuoa. Yeah? Na nilikwambia malaya haolewi, huyo ni malaya, huyo ni wa kutumiwa, natumia ukiendanga. Eh? Mimi ndio nilikuwa mjinga nikatumia nikapata nimeacha mbegu huko nyuma. Sasa I regret it. Sasa lazima na mimi sasa I have to deal with that kind of nonsense. Eh? Malaya haolewi. Mtoto wa malaya ni malaya. Tabia ni za mamake, venye mamake yako yeye ndiye yako hivyo hivyo. Kuna mahali mnaenda, hiyo nayo sikudanganyi. Malaya haolewi. Eh? Pia wewe hujamaliza umalaya na uko 45 years old. It's embarrassing by the way. Sasa 45 unajua umebakisha 5 years ufike 50. 50 sasa, eh? My friend. 50 sasa 50 is I don't know man, like I feel sorry for you. I know sometimes unapigana vita na
Ngoja kidogo, mwenye unatuambia 17K views. Angalia followers wangu na mahali umetoka kwa 17K views.
Hata views zinasaidia na nini?
Angalia followers wake. Motherfucker.
Views zinasaidia na nini? Hata ingekuwa
Kaangalie kwanza, angalia mimi followers wangu na wewe uangalie followers wake.
mko na shida kweli. Mko
Nonsense.
na shida kweli. Mko na yaani mko na Sumu lawyer.
Followers, shauri yenu.
Ulisikia lawyer anasema nini?
Captain Samir madharau.
Nakwambia mali safi na wewe nikupate kwa
Hebu sikie.
Eh,
mabloggers umenitusi.
Hebu sikie.
Na kutukania mpaka huyo mtoto wako ndo utajua mimi ni mbwa.
Hapana, cha kutusi sikia, akutusi hata kuongelelei.
Wewe unijui wewe.
Hebu sikie. Hebu sikie venye anasema. Hebu sikie Malisafi anaongea. Acha nikuwekee Malisafi ndio usikie akutusi.
Guys, wanawake hata kama uolewe na mtu, hata uolewe na mwanamume mwingine. Mimi sijaiona mwanamke kama anapenda.
thank you.
Unafanyia mtu sana mtoto madharau because of mwanamume akona small change.
Na watoe mtoto wa Samir kwa hiyo picture.
Eh? Anapenda. Swali.
Tunashangaa baby.
Kama this story. Swali anapenda.
Malisafi naye ameamua kukanyaga. Leo ni kimbe kimbe hapa na mimi sichaongei imagine.
Amekushinda amefika 1 million.
Mimi hata sijakunywa usinishike kwanza.
Yeye amenishinda amefika 1 million. Ako na nyumba yake ama analipa renti?
Na ni venye ndugu yangu ako hapa.
Na wacha niwaambie, pesa ya Captain Samir huwezi compare na small change ya nani?
Amenishinda mimi. Ako na nyumba yake ama yualipa renti? Ana gari ama sina gari?
Ya Steve Nice.
Oh my God, mimi na live.
Nice a brag person and a brag.
Mimi hakuna
Ukiona
Na
kitu mtu wa TikTok
mwanamume
nyinyi mbona msijiulize?
anaweza niambia bwana. Eti amekushinda kwa 1 million.
Pilot mzima anashinda huko akifanya nini Samir?
anaenda kwa hii kamba ya you brag.
Mimi niko kwa nyumba yangu baby.
At 71 years.
I'm in my own fucking house. I can shout to the world.
Hebu tusikie Cohen anatusi nani?
Na sitapigiwa hodi na mtu ati unapiga kelele. Una wazimu, unakuja kupigia mtu unamwambia unapiga kelele kwa own compound yake. Kalia hapa mshude.
Acha niwaletee Cohen tusikie Cohen anatusi nani.
Unaboronga wanaume uende wakulipie rent badala uboronge wanaume wakujenge.
Anaitonga nani? Anaitonga Cohen ama anaitwa nani?
Nijikure.
Backup anajiitanga Hana
Anaitwa
Nijikure.
Nice. Anajiita Hana Nice.
si Cohen. Mimi na type Cohen.
Nimemwambia nijikure.
Anajiita Hana Nice.
Mimi na type Cohen hapa.
Ama Anabenta backup ama Hana Nice.
By the time amekuja kufikiria kujenga nyumba yake, kuma yake iko hivi.
Ongea na story za huyo mtu.
Nimesema tu.
Just leave him. Wacha kutusi. Sisi wacha tufungue China akina sijui Jennifer, akina Nyakwa sijui. But it comes to that.
Ah.
Please.
Lakini kuna place
No, nini?
nimekusikia sawa. Sasa tu address man.
Yeah, let's address
Na pesa lazima asikie, anaobei kama umbwa.
Ajaribu kuniaddress.
Aende ajue kama yeye ndo baba mtoto kwanza ndo akuje kuniadressia wangu.
Ajaribu.
Eti wanatusi Malisafi.
Malisafi mwenyewe ako podium na watu 3K. Kwani aliishi?
Sasa
Na wewe umepata hao watu wote, umejenga ama kazi ni kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii kama nomad?
Na mamake anaishi wapi?
watu hata hawezi sikia anasema nini.
Anaishi kama nomad.
Yeah.
Nomad.
Guys, ama nikuje ni watusi hawa guys.
Haimaanishi kuishi kwa nyumba unalipa 150,000 na sio yako. You are stupid, right?
Ama nikuje ni watusi hawa nimalizane na hawa once. Nikifunga macho once hawa na wamaliza dakika 2.
Stupid.
Ama ni wakanyaga hawa wawili nikiwashikanisha
Kanyaga,
Hao
pamoja na venye
kanyaga,
viewers wako
matusi.
kanyaga.
wenye uko nao wamekujengea
Gonga shot.
Niwaunganishe hivi mara mbili mara tatu hapa.
nyumba, hauna hata nyumba.
Samir, gongesha, gongesha, gongesha.
Hawa ni washika wote wawili ni wakanyaga niwafungie.
Samir, ua, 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 gonga, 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 gonga shot mbili, gonga hawa, gonga hawa kweli kweli. Gonga.
Levi unipe ruhusa nikanyaga hawa madwanzi wawili wenye wanakanyaga barabara.
Gilo sema yes.
Wacha nikwambie Cohen, itafika time hakuna mtu ataangalia
Ni wakanyaga.
Kanyaga.
hiyo kuma
Kwani
Gilo sema
yako.
unachukua
Utakuwa ukifungua hiyo kuma yako watu wanaitemea mate tu.
yeah, no, kanyaga. Kanyaga.
Niwakanyage mpaka niwalete hapa na mimi.
Saizi kuma yako ni jaa ya spams.
Kanyaga, kanyaga.
Hawa
Kanyaga bila huruma.
Samira Nika.
Wacha nikwambie Mbirikimo, let me tell you this, Mbirikimo. Una hiyo ufupi yako unakaa kama tu kama mtu kafupi hapa, naona kama zile kuku za kitambo, zile kuku za kitambo zenye zilikuwa zile kuku za kitambo zenye ziko na muscles hapa katikati.
Atananuka fupi kama kuku za kitambo.
Unaona zile kuku za kitambo ziko na muscles zinatembea hivi kama mzee Kope. Mwenye sasa kama mtu kafupi, alafu sasa kamezaa mtoto sasa kako na stretch marks mpaka ndani ya mkundu. You can never come and address anybody to eat to Jennifer, the Jennifer is not beautiful like you, at oh, you think you are beautiful than anything.
Si nilikwambia ako na stretch marks kila mahali na hakuwa amezaa.
Wacha nikwambie Cohen, you will end up just like your mother.
You can never be anything. Wewe na mamako mtamaliza tu kukua mkiwa single. Huh? Mtamalizia tu kukua single. There is nothing you guys can do. Sasa eti umechukua shoga, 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 eti shoga anaweza kuwa baba ya mtoto wangu. Nimeona hapa juzi chini mnanitishia eti.
Sasa huyu ana restrict nani?
Eti yako shoga anaweza kuwa baba ya mtoto wangu. Hmm? Shoga mzee mwenye mtoto wake peke yake achamuona. Mimi at least ndio sasa naita watoto hapa, niseme niita watoto wangu wawili wakuja hapa. Na mwingine hapa huku kwa tumbo akisikia babaka akiongea hapa anagonga mamake kwa tumbo vizuri. Eh? Shoga mwenye mtoto wake peke yake achaione. Sasa ndio anaweza kuja kuniletea mtoto.
Samir, Samir, the fact that Steve Nice has a restriction
Hmm? Yeah? Eh? Na kamtu kafupi, wacha nikwambie, anapenda guys, msimuona hapa online. Ni kamtu kafupi, ni filters ndio kanachua kutumia vizuri. Ni kamtu kafupi alafu kanatembea hivi kama kanatembea kama gurudumu.
na ni sura mbaya. Samir, Steve hafai kukuwa karibu na mtoto wako na unaweza muwekea hatua hapa kwa sababu wake hawezi kuona, hafai
Hmm? Like you can never, like you can never come and eh?
Ah, Mwakio unaniua.
Yani
kukuwa karibu na wako.
Mwakio unaniua.
yani kuna there is people who can, kuna watu wenye wanaweza niongelelea alafu nisikie niko na kiti yani
Unaweza mwekea hapa, yeah, he's not supposed to be around yours without supervision.
Mwakio ni nini?
like kama mtu kama huyo takataka.
Samir, Samiri ndio koe.
Yes, wake ako hapa.
Eh?
Hii ndio koe.
Kuna watu wenye mimi yani ni
Hafai kukuwa karibu na mtoto wako.
Ai, Mwakio unaniua wewe.
Eh, kuja leta makende ya baba yako iniingie kwa mdomo ininyamazishe kiroboto wewe ya makende.
yaani hii sasa naletea shoga eti sasa nisikie vibaya eti shoga ako kwa nyumba eti amekuja kuosha vyombo kwa nyumba eti analisha mtoto wangu.
Hii Mwakio unaniua. Unaniua hii dino.
Mtoto wake peke yake anateseka huko. Mimi sasa you are giving me time to do other things, my friend.
Yeah, he's not supposed to.
Eh?
We, moderator, block huyu King Lizzy.
Akago.
Block, yeah. Hivyo ndio nitanyamaza.
Kama mtu kafupi kama kangumu.
Steve hawezi kuvisit mtoto wake Amerika, hana business ya kukua karibu na mtoto wa Samir.
Kaka na matako ngumu.
Hiyo ni lawsuit.
Unajua kuna kitu yenye sijaisema kwa hii dunia. Unajua Cohen alikuchanga akanipatanga. Ay, lakini sasa nitaanza kurudisha nyuma mambo mengine. Eh,
Tuko rada.
Ongea Samir, ongea.
Unajua msichana huyo msichana huyo msichana ah, ya. We.
Samir, watebe, abantu, watebe,
Ah.
Sema alikuwa anakupa kuma unakuta iko na magamba.
ongea.
Acha tu, acha vitu zingine, acha tu, hadi si kila kitu unafaa useme. Lakini acha nikwambie Steve Nice, wewe ni shoga, there's nothing you can never. Yani wewe you are just the most stupid idiot that I've ever seen in the world.
Alishindwa na kuma.
Wewe ni takataka. Sasa hiyo eti yani wacha nikwambie ni wale wanaume wanawake ambao wachielewa ana mbele wala nyuma. At 45 years old ana amekuwa TikTok for all these years. Huku muonanga mpaka ungengojea ni mdinye ni mwagie maji asae mtoto mwache ndio ukuja kukimbisha huko kuramba mkundu.
Anapenda used toys. Anapenda mtumba, anapenda used toys.
Hata matiti chakauka bado inatoa maziwa uko hapa sasa unanyonyanga nini?
Ashaenda kuingiza mboro na kuma ijapona imeza.
Unanyonyanga maziwa ya mtoto wangu badala ya mtoto wangu anyonye. Badala ya mtoto wangu anyonye unachukua
Ananyonya spams
Anamaliza maziwa ya
ndio unanyonya.
zako.
mtoto.
Mzee wa 45 years old.
Samir ananyonya spams zako.
Hmm? Hmm? Eh? Alafu huyo msichana hata ana audacity, ameona tumekosana na bibi yangu kidogo, anakuja kuninyongesha. Hata bibi yangu alishangaa kwa hapa, anaweza sema aliona hizo videos hizo maneno maisha, anataka kuninyongesha.
She did that.
Eh? Ako hapa anakuja kuninyongesha hiyo video, anakuja hapa ako
She's desperate. Kwani tukisema udem ni
Hiyo yenye ulinitumia
hapo
desperate, you think we're stupid?
niyo.
nikiambia nilikuwa naambia
She's desperate, Minwoi.
Na inakaa
anataka kujifanya rafiki,
Minwoi.
mbaya. Hilo niliona.
anataka kujifanya rafiki wa
Minwoi, tukisema udem ni desperate, kwani nyinyi
Ah, niliona Samira alinitumia.
wacha nikwambia, anajifanya
mnaona kama Samir ni mjinga?
Ah,
alikuwa anajifanya rafiki ya bibi yangu penye alikuwa anajifanya rafiki wa ex wangu huyo mwingine. Nikamwambia bibi wangu, nikamwambia huyu ni mchawi, asikuchanganye eti ni rafiki yako eti asifanye hapa. Nikamwambia mbroke kabisa, wachana na huyo. Anajifanya eti oh, mimi niko pale, niko pale.
Ndilo.
Anakuja kunitoa eti hapo hapa ananiulizia, eti hapo hapa ananiulizia, eti hapo hapa ananiambia eti
Samira alichukia hiyo kitu cause pia mi alinitumia akaniambia angalia hii takataka. So he didn't do anything.
ako hapa ananiulizia eti nataka ukam, ati usipokam mimi nitasikia vibaya. Eti bwana ya mtu, bwana ya mtu anakaa ni
No, anakudanganya ndio akurekodi. Ah, wacha niwaambie Anabenta alikaa alitutumia, tuko nayo security, ukimcharaza tuko nayo, tutaanika.
eti bwana ya mtu
Cause aliichukia so much akaiwekea security insurance.
hey, takataka, eh? Hauna hata heshima, hauna hata heshima.
Tuko nayo.
Uko hapo mbele ya watu unakuja hapo
Samir, let me tell you
Ako
unajipiga kifua.
something.
na stretch marks kila mahali.
Steve ale huyo mtoto mpaka aende sijui mahali ataenda. Wewe kaa kando, tunangojea huyo
Kwani sisi tuko na shida ya watoto? Si tuko na watoto hapa, nikiita na hivi utaona watoto wanaingia hapa. Mtoto wangu mwingine ndio hapa kwa tumbo sasa hivi naongea na yeye.
Ndio, ndio,
Eh? Ako karibu kukuja. Hmm? Ni idiot.
ndi usiongee sana.
Hmm?
Cohen na Steve ni wachawi. Don't.
Ah.
Na sasa Samir, Steve ni mjinga, anafikiria akileta hapa anabeta wataishi na huyo mtoto bila consent yako. U make sure every Tuesday, Thursday, every other weekend wananunua hiyo ticket.
Nakuapia
Mtoto akuja kwa baba yake.
Kama hajaileta hata auntie yake, hata sister yake hapa peke yake.
Acha niwaambie Minwoi na watu wote wenye mnani wote mtaniita mimi mchawi.
Cohen anamleta Analeta Cohen wapi? Idiot.
Hakuna relationship ya Cohen na Kukumshunu mali inaenda ngo.
Afadhali Jennifer.
Na saa hizi Steve akirudi America, it's done.
Mimi wacha nikwambie hivi, guys.
Si Steve amewacha mtu hapa na mimba. Kuna mtu na mimba yake.
I've dated a lot of women in my life.
Unataka tukue wamama wadogo ndo tufanye nini?
Wacha nikwambie hivi, Niko poa.
Ndo tukuje tucheze na wewe mchezo wa baba na mama.
Nimerudishwa kwa vita, wacha nikanyage kidogo. Watu walikuwa wamemisi chai, so nikasema wacha niwape chai kidogo. Guys, I've dated a lot of people.
Chai.
The ugliest girlfriend I've ever dated, and you can go look at all of them in Mbrikimo. Mimi hapo ndio nilipoteza na ni uchawi ndio ilinifanya nikachanganyikiwa hapo, kwa sababu alikuwa amekuja kuharibu relationship yangu yenye nilikuwa na date na my ex, Nancy. Alikuja na uchawi na mamake wakaniroga kidogo nikachanganyikiwa.
Nancy, yeah.
Otherwise mimi nakuanga na type yangu. Ukiangalia watu wenye na date, they all look beautiful. Sijai date Mbrikimo. Mbrikimo ilikuwa ni uchawi na niligundua mapema nikaanza kufanya mambo yangu mapema mapema. So Cohen, my grandmother. Najua Cohen is the age of my mother. Is in fact hata nashindwa, ndio maana sijamtusi for a long time, kwa sababu nilienda nikaanza kujifikiria nikasema Steve Nice ako 49 years. Huyo Cohen ako 39 years. They are the age of my mother and father. So nikaanza kusema pengine hata natusi wazazi. Na nikasema naweza pata hata natusi wazazi. Wazee wamezeeka. Wacha nikwambie, if you want to know you are a failure, Steve Nice, if you want to know you are a failure, you can be a pilot. Yes, it's okay. Hata mimi ni captain. If you want to know you are a failure, you are you are 47 years old.
Yes, you're captain.
You are 47 years old. Na bado unakula matapishi yangu na bado unakuja hapa sasa you are thinking you can be something.
Imagine.
You think that you can na mtoto hapo kwa nyumba ukimwangalia kabisa hivi, ukiangalia mtoto kwa ukiangalia mtoto
Hapo ndo ulimwaga mpaka ukakuza mbegu. Steve, tunataka tukutambue we mwanaume umekaa kwa nyumba ya Cohen miaka yote hiyo.
ukiangalia mtoto
Hakikisha umemshikisha mimba
Ukiangalia mtoto kwa
Alifikiria kuzaa na mzungu ni kufika mbinguni.
tukutambue.
Ukiangalia mtoto hapo kwa nyumba na uangalia chicha hivi anasema, "Do you know my father?" Mko hapa nyinyi
Lakini wewe Samir, wewe tangu uowe umekuwa mtoto mzuri and I'm proud of you.
Hata hii chai sikuwa nataka kuongelea kama ni si lawyer wangu amekuja hapa, mimi hata sikuwa nataka kuingia hapa kutusi, lakini kwa sababu tushaingia sasa lazima tupeane chai.
Umewacha usherati.
Cohen, my dear, my dear grandmother, You are too old to come on. Yaani wewe huwezi hata siku unaweza fanisha mtu gani?
Hata Chris siku hizi apendi stori zake. Walienda huko juzi, muliona Chris hata kuwa anataka stori zao.
Hapa anasema that he's fighting Eti anasema is fighting for his
Akilewa huko akiropokwa.
Kanairo ni gift. Kanairo ni gift Interstellar, bro.
Wapi lawyer? Hebu lawyer ni lawyer hapa.
Kanairo wewe, hebu sikucharazi leo, hebu gift Mwakio, mimi usini gift.
Lawyer ako wapi nimpandishe guys? Lawyer mgani yako hapa?
Gift Mwakio.
Niko na lawyer wawili. Boskani yako hapa ama ni Malisafi? Na hapo lawyer mgani guys?
Yako. Hata sisi tuko huku kama lawyers huku, tuko huku kama lawyers.
Lawyer wako kila pande huku.
Kanairo.
Wakuje.
Lawyer ni mgani guys? Chofri.
Sisi ni lawyers.
Kanairo.
Guys, wacha nikwambie hivi, they cannot even insult Malisafi.
Patie
Wacha nikwambie hivi.
Niko na warning hivi.
Interstellar.
Wacha nikwambie kwa watu, kwa wanawake wenye, wacha nikwambie hivi, mimi kwa wanawake wenye yani hawafai kwa hii dunia, mmoja wao ni Cohen. Wacha nikwambie hivi, Cohen of all the people, yeye tukiwa sisi tunafanya threesome, yeye alishika mimba. Mimi whatever I have done to wenye nimefanya vitu zenye nimefanya na Cohen, they are very dead people. Na bibi yangu hata my wife knows that.
Alingoja ushike moto, alikuwa anakata kaza kaza kaza.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Saa zenye ulikuwa umekaza akatoa ule dem mwingine akadandia.
Wacha niongee, wacha nikwambie, wacha niongee, wacha nikwambie. Mimi wacha nikwambie, when somebody mtu akiwa anakupenda the way I love my wife, I will never disrespect my wife, hata kumfikiria, hata kumwambia sijui nilete demo mgani.
Ongea.
Mimi nimekuja Kenya mara ngapi tangu tuogane na bibi yangu? Three times. Sijai mletea hata sijai mmeshonia hata rafiki eti niko na rafiki Kenya tunaweza kuja kumletea eti akuje kusalimia ama afanya nini. No, I don't do that. Lakini sasa acha nikwambie Cohen alikuja kwanza hata hakuwa invited. Alikuja, alikuwa ameitwa na ex mwingine huyo Zabungongo. Zabungongo alimuita, akakuja huko akakwamilia kwa katikati ya miguu yangu. Eh? Akakwamilia kwa katikati ya miguu yangu. Hiyo time akikuja miguu ilikuwa na scales. Ni kama hakuwa ametoka kwa hiyo nyumba, mtu anakaanga hapa. Miguu hivi ukweli hata akataka anaweza kuja sema miguu ilikuwa na scales. Kitu ya kwanza yenye nilifanya nimchukua hapo nimchukua hapa akaoshwa miguu ikatolewa scales zote, akashikwa nywele akakuja, hata niko sijui niko na picha ya to prove the evidence, kama akitaka nionyeshe evidence. Nikamchukua nikamnunulia deodorant, alikuwa ananuka makwapa kama nguruwe. Eh? Nikamwambia mwanamke ni kuoga, ni kupenda maji. Mwanamke ni kupenda maji.
Ni kidogo kidogo amenikwamilia, amenishika hivi kama ngige mpaka huyo Sabungongo akasema tu wacha tu akishikilia hapo, akaenda wakalala, akaniachilia. Kesho asubuhi mtu ananyesha, amenikwamilia mpaka mimi namwambia pigia, hiyo time alikuwa na date RPO. Nikamwambia pigia RPO simu, mpige simu ongea na bwanako kama hamjakosana. Mimi najua niko already niko na mabibi nilikuwa na mademo wawili kwa nyumba hiyo time, nilikuwa malaya ni kweli, hata bibi yangu anajua niliokoka. Nilikuwa malaya hiyo time, nilikuwa na Sabungongo na Gataka kwa nyumba. Sio si eti nikuma sikuwa nayo. Nilikuwa na kuma mbili kwa nyumba. I was enjoying my life. Amekuja hapa amekwamilia, hataki kutoka. Ananyesha. Mimi nimelala asubuhi hivi napata mtu
Guys, huyu ni Cohen. Huyu ni Cohen. Huyu uko kwa skrini yangu ni Cohen. Wakati Samira anaendelea kuongea, huyu ni Cohen.
Nimelala asubuhi hivi napata, nimelala asubuhi hivi miniwoi, napata mtu nimetolewa nguo na mtu amekalia mali yangu, namuuliza kai, si ulisema ulikuwa unanyesha? Hii hapa kutakuwa aje? Eh? Fenya amekalia hivi, kesho yake tukaanza kila mtu kwa nyumba anachikuna, anachikuna, tunajiuliza nani alikuja, nani alileta kaswende kwa hii nyumba? Mbona
Siku ya kaswende.
Mbona tunajikuna kwa nyumba kila mahali, kila tukaanza kujikuna, tukaanza kutafuta mchawi ni nani, kumbe mchawi. Kumbe mchawi ni yule yule mmoja. Ah, lakini hata mimi nimejionea. Akaribu. Hiyo siku anataka kuongea hapa. Unajua akaribu. Sasa nikaanza kutuma watu hospitali, natuma kila mtu hospitali kwa sababu mimi najua nilikuja nikiwa sawa. Sasa alafu nashinda kuambia, nashinda kuambia.
Nilipigana na Chris hiyo siku nikaambia Chris aende afanye test, akafanya live ilikuwa negative. Ambia enda ufanye test pia wewe.
Nilikuwa nashinda kuambia Shabungongo eti huyu alinirape nikiwa nimelala, alinirape kama ananyesha.
Shabungongo.
Najua Shabungongo anajua sichakulana na huyu kwa sababu alikuwa ananyesha. Nashinda kumwambia alinirape, niliamka asubuhi nikapata amenirape asubuhi. Sasa ilikuwa kazi ngumu.
Nina.
Ilikuwa kazi ngumu, ilikuwa kazi ngumu. Kidogo kidogo amenichanganya, tumekosana na Shabungongo, tumeacha
Sasa Sabungongo ni nani? Huyu Sabungongo akibidi imeisha.
Mama ni
Anatoshana hivi. Anatoshana hivi.
Huyu Sabungongo guy.
Mimi acha nikwambie, mtu mwenye nilifunza mtu mwenye apendi maji mpaka nilikuwa naleta maji kwa besheni na muosha, nimuosha.
Ati majina
Akiingia kwa bafu lazima niende nihakikishe nimemuosha.
Na vile Steve Nice anashindanga akiambia watu waoge.
Mtu mwenye nimefunza ulizia kina Mary Musyoka na marafiki zake wengine hapa kina Sherry watakwambia ako na ni mtu mwenye ako na natural rosemary ananuka makwapa, lazima atumie ile ya
Ukienda kwake umeoga.
But mimi napenda ule, napenda Mary.
72 hours. Lazima utumie ile deodorant ya 72 hours.
Mary?
Asilimia 72 hours akivaa nguo inanuka kwa nyumba mnashanga. Ndio nimewaambia hivi akisema, eti ngodha ya Jennifer ndio ilikuwa inanuka kwa nyumba. Niko sure yeye ndiye alikuwa ananuka, lakini sasa anafikiria,
Ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Yeye ndiye alikuwa ananuka, si mnamjua?
Ni yeye.
Eh? Hapendi maji.
Mimi nimemeet Jennifer sijasikia akinuka.
Sijawahi sikia mtu akisema Jennifer ananuka.
Mimi nimemeet Jennifer.
Hapendi maji.
Acha nikwambie Miniwoi. Miniwoi, mimi nimemeet Jennifer. Haki ya Mungu, Mungu mmoja na amenihug.
Sijawahi sikia mtu akisema
Sijawahi sikia.
Moderator, ukiona mtu ana comment nonsense hapo chini, block those people.
Yes, I love Mary Musyoka a lot.
Block all those people, guys.
I love her, by the way.
Block all those people.
I love her. I love her. I love Mary Musyoka.
Alinipaka, alijiforce kwangu, mimi sikumuita. Hakuna hata siku moja anasema mimi nilimuita kwangu. Imagine unajileta kwa mtu mpaka unashika mimba, bado uko na nguvu ya kuja kutusi mtu wenye umejileta kwake mpaka umeshika mimba.
Jennifer
Eh? Eh? Lakini kama si mimi hata sasa bado angekuwa anaishi huko chuo.
Wenye mmesema sisi ni Hannah Benta, we don't care. Tunajua nyinyi watu wa kufungua miguu.
Ndio kama nyinyi anapenda mnafanya nini?
Nyinyi ni dustbin ya spermatozoa.
Muende kwa Hannah Benta, amefungua live. Ya, amefungua live,
Congratulations.
simuende kwa live yake. Mnafanya nini hapa kama nyinyi ni timu yake? Eh? Timu yake si mnafaa mkue kwa eh?
Nyinyi ndo Hannah Benta. Watu wa kufungua miguu kama super, you are useless.
Mnafaa mkue hapa kwa nini yake?
You depend on men. You feed your men using your pussy.
Idiota. Nonsense.
Congratulations.
Takataka ya municipal. Wewe sasa wacha nikwambie kama kuna pure revenge, wacha nikwambie sasa kama kuna mtu wenye anaweza flex hapa ni mimi.
Thank you.
Mimi nilikutia mimba alafu nikakuacha. Sasa wewe unahangaika, unadinywa left, right and center. Uchi unatafutia nini, usijui unafanya nini.
Nefertiti.
Alafu on top of that nikaenda nikaoa. Nikaoa bibi mrembo mwenye hata uwezi hata kwa ndoto utaiona.
Huyu utakaa naye milele na milele, amina. Usijaribu kwenda kwa machokora wenye wanagawa kuma kama chakula ya msaada.
Alafu demu mdogo kwako umemshinda na miaka 15, idiot.
Mwenye umemshinda na miaka 15, you can never compare. Ako na akili kukushinda mara 20. You will never compare, idiot. Sasa hiyo ndio kuflex. Sasa mimi I can flex. Sasa mtu there is nobody who has a flex other than that idiot. Hiyo ndio inaitwa flex sasa. That's what we call flexing. Si ati kuflex, si ati eh?
Cohen, wewe nao viewers wako wamekujengea nyumba, tuanzie hapo.
Takataka.
Cohen.
Amchengea nyumba wapi? Kama mimi peke yake ndio nilistiri mamake kwa kumchengea ukuta kwao, nifiche nyumba yao mamake anaishi kwa nyumba ya kuku.
Ni wewe ndio umemweka kwa hiyo nyumba ametoka saa hizi. Kwa uliwacha kulipa, sasa Steve Nice hawezi kuiafford.
Idiot.
Ameenda wapi?
Eh? Takataka ya municipal. Eh? Hata hiyo Steve Nice mwenye huyo Steve Nice mwenye ako na nguvu ya kunitusi, huyo Steve Nice mwenye ako na nguvu ya kunitusi, hata kitanda yenye analalia ni yangu, mimi ndio nilinunua.
Sisi ni Anabenta. Anabenta na mnaishi kwa kikorokoro.
TV yenye ana watch ni yangu ndio ananunua.
Ni yako.
Eh? Sasa mtu kama huyu uko na nguvu gani yenye unakuja kuongea?
Yes.
Eh? Mtoto mwenye unarisha ni wangu.
Mwambie Captain.
Eh? Mtoto mwenye unarisha ni wangu.
Mjinga hata hawezi enda akachukua hata Airbnb aende aseme I respect my fellow man, wacha niende kwangu.
Alitoka kwa hiyo kuma yenye unadinya, una watch TV yangu, nalala kwa kitanda yangu. What kind of a man are you, idiot?
Hata angeita huyo Hannah kwa nyumba yake tungemtambua.
Fridge ni yangu. Hata maid mwenye ako kwa hiyo nyumba,
No.
Ni wako.
Mwakio, hata maid mwenye ako kwa hiyo nyumba mimi ndio nilimleta huko.
Hata maid ni wako.
Eh? Hata maid mwenye ako kwa nyumba mimi ndio nilimleta huko. Eh?
Upo.
Eh? Eh?
Upo.
Utumiange huyo hana pesa nani?
Nani anaweza flex takataka hii?
Samir, utumiange huyo maid, huyo maid ndio mama huyo mtoto.
Eh. Sasa what can you tell me? Takataka hii. Wewe ulikuwa na maisha gani?
Yeah, huyo maid ndiye anachunga huyo mtoto. So tumia maid pesa, huyo atakuchungia mtoto.
Mimi nikikutana Mwakio, acha nikwambie, nikikutana na Cohen, alikuwa ana date, alikuwa amedate mkisii mwingine mwenye aliachanga meno kwa fridge. Huyo alikuwa amemnunulia
Na akifukuza maid, chukua huyo mtoto pea Mwakio amlee.
ka fridge kenye kalikuwa kanatoshana hivi. Unaona kale ka fridge ka two door kenye kako na mlango juu na chini. Kawando. Kale ka fridge kadogo kale kenye unaweka mayai.
Yeah,
Kwa nyumba ya bibi yangu anatumia kuweka mayai.
I know.
Kwa hiyo fridge anatumia kuweka mayai. Ako ka fridge kadogo hivi ndio alikuwa amenunuliwa, ndio alikuwa anakaa huko Chucho huko.
Kale kenye kako kale kenye kana kwanga kafupi kama oven.
Nikamtoa kutoka Chucho nikamleta hapa Kileleshwa hapa Kileleshwa. Eh? Eh. Sasa nimemleta hapa he never knew.
Ka fridge. Kale hivi.
Hakuwa anajua maisha ni nini. Hakuna maisha yenye alikuwa anacho. Hawezi mimi sasa hawezi niflexia na anything. Hmm? And na hata sikuwa namtaka mimi, I was never interested because I had a, mimi hata time ni venye tu
Ati oh, zaini mtoto wenu, mtoto mwingine ako hapo kwa Hannah, whether she likes it or not.
Kwani unafikiria hatujazaa?
Na Steve Nice mwenye ambaye hana mbegu analea mtoto wa mwanaume mwenzake. What a shame!
Mmoja alibahatika mzungu amechukua.
Kama leo hii nataka nimtambue wewe Steve Nice kukumshunu, ukirudi Amerika hakikisha umemwaga mbegu, tusikie Cohen ako na ujauzito ndo tukutambue.
So what? So what? So what? This what it is, takataka. Takataka. Sasa watu wawili mnasema, wacha nikwambie matakataka. Kwanza nyinyi ndio mnaleta hata I mean, hata mimi I was not even interested in this chai by then. Kama si roho yangu alikuja hapa akaniuliza hii story, I was not even going to talk about these idiots because these idiots, they are proved to be idiots, to say the least. Unajua watu walikuwa wanasemanga mimi ndio nilikuwa naleta chaos kwa maisha ya Mbilikimo. Umeona venye mimi si yuko huko venye bado anahangaika, amehangaika for 2 weeks, for 2 years, for 2 years ana 2 months.
Amehangaika na bado hajahangaika.
Anahangaika, mara ako wapi, mara wamejichukua tu wameenda Philippines, wamekaa kwa nyumba the whole week, wamejifungia kwa nyumba, wanapigana na watu wa TikTok.
Ah,
Ndio wamekuja Kenya bado wanapigana huku.
imagine, imagine.
Sasa angalia, now it has come to vindicate me, nani yako na mashida hapa. Wako na kila mahali ni vita.
Nishuke. Mwakio, hebu hapo Jojo, wacha nishuke. Jojo ako na chai.
Okay, darling.
Yani wako
Kanairo, Kanairo, ni gift.
Thank you.
wanapigana huku left, nobody
Yes, baby. Huh?
Ni gift.
even, eh? Kama wangekuwa
Unani gift?
Nikugive.
wamefocus guys, kama wangekuwa wamefocus na maisha yao, nobody even will be talking about them, guys.
Umesemaje babe?
Ni gift.
Nobody will be even be talking about them kama wangekuwa wamefocus.
Okay, sawa, wacha ni recharge.
Hmm?
Wacha ni recharge. Hapo Jojo hapo.
Eh, aya.
Yeah.
Basi sasa mnakuja hapa mnatuletea ujinga zenu, mnafanya ujinga. Mwanaume 40, 47 years old, I will never be able like that. In fact, when I'm 40, I won't be on TikTok. Mind you, I will not be on TikTok. Yani uko 40 years old na uko hapa una behave kama mtoto mdogo. If you are talking, if you are flex, ni kuflex ni kulisha mtoto wa mwanaume mwingine ndio una flex naye tu umeshika mtoto wangu unamlisha.
Akisafiri uko na madharau.
Mulishe mpaka akuwe na nguvu ndio akuje kukupiga ngumi ya mgongo, idiot.
Mwakio.
Mulishe akuwe na nguvu, akuwe na misuli akupiga ngumi ya mgongo moja, idiot.
Hi Mwakio. Hi my old friend.
Hmm?
Come on.
Takataka ya municipal. Eh?
Maraba.
Eh?
Uko vipi darling?
Eh? Nini sasa? Eh?
Wamwona huyu ndugu.
Niko fiti baby.
Haya, sikiliza Mwakio. Wamwona huyu ndugu, wewe unamsikiliza, najua unamsupport, sijui unamsupport vipi. Ni fani wako, wewe ndo fani wake, mi sielewi. Haya, Mwakio unamsapoti nanio, Samir ama unamsapoti nani? Ndo niendelee na chai, nikupatie chai saizi.
Of course. Of course, Samir.
Samir, sasa siwezi peana hii chai guys kwa sababu nitaangusha. Samir, do you remember ukinyonga na mimi?
Ah, nikinyonga na wewe, hebu nionyeshe.
Wewe kunyonga na wanawake. Shut the fuck up.
Ah, hebu nionyeshe, nionyeshe. Ya kuja tuone.
Hapa na stori za Samir alinyonga na
Hata msimwambie.
Oh, kunyonga kwani kunyonga ni nini?
wewe. Samir alikuwa ni kinyongi na tunajua
Kunyonga
Mulete hapa tunyonge
hiyo sio chai
mapenzi bana.
vizuri idiot.
takataka hii.
Kwani kunyonga ni nini?
Enda huko.
Kunyonga inamaanisha ni mapenzi.
Kwani ni kesho? Ilikuwa kina kitambo.
Mulete, mulete tuone tukinyonga.
Tuka huko
Asituletee hapa ujinga.
Mulete, msimwambie yeye apendanga chai kama hizo.
kakule vumbi ya matako motherfucker.
Next aende anyongeshe babake takataka.
Ya kuja tuonyeshe vile alinyonga, hata tuletee video hapa, hata mimi tunyonge naye.
Lete.
Idiot.
Hatumleti baby, hatuwezi.
Chocho
Hatutaki
Aende anyongeshe
mayasi.
visadiki vijembe.
babake. Samir alikuwa
Unafikiria
Mbwa wewe, rudi huko kwa forehead motherfuckers.
kinyongi kitambo, siku hizi ya nyongi.
kuja tuone vile tulikuwa tunanyonga takataka, tuletee video tuone
Awaende huko. Ako kametumwa.
Umenipatia gift ya 99 coins na unafikiria utakuja
Eti you are here, yeah.
Kametumwa ako.
kuharibu hapa. Toka hapa umbwa wewe, ghasia motherfucker.
Yo, kuja
Kwani kunyonga
Phew, phew.
tuone vile tulikuwa tunanyonga idiot takataka.
ni breaking news?
Eti tulikuwa tunanyonga.
Nyonga ni sura yako yenye ambayo imekaa kama ubavu wa kuma.
Yeah.
Anaact kaa hajawahi ona mboro, aende huko.
Nukisha mwekundu hapa eti sasa uko hapa sasa eti. Yaani kuna watu wengine, lakini chai inakuwa na by the way, hata leo sikuwa mimi niko kwa muda ya chai, hata mimi watu wameniambia nikuje live, sikuwa nataka kuingia live kwa sababu sikuwa na time, lakini kwa sababu tuko kwa muda ya chai sasa maadui zetu
Wale nitanyongwa na pombe.
Kanairo, ni wewe ndio ulisema Jojo apandishwe, ni wewe ndio ulimtuma?
tuwakanyage.
Hakujua.
Akuja kwani amemisi kunyongeshwa? Akuja sasa tumnyongesha basi kama alikuwa amenyongeshwa.
Kama ni kunyonga anataka.
Idiot.
Kanero
Takataka.
Big Daddy, wacha tuite Big Daddy kuja,
mpanda hapa tukae hapa. Huyo ni mnafiki.
My moderators, but then kama moderators, you are not doing your work here, I will direct.
kuna mtu anataka kunyonga.
If somebody mentions my wife hapo comment section, na abaki hapa.
Ah, mimi moderators, wewe Jojo, wewe umenilet down bro.
Na mtu Mungu, mtu akicomment chini ya bibi yangu na abaki hapa guys.
Jojo, read the room nawe babe.
Akina live tree, all those idiots, block those idiots. Don't mention my wife. Don't bibi yangu hata yeah, is not your level guys.
Kwani wewe moderators wako kwa mimi moderators wangu naona ile kazi wanafanya.
Mimi moderators wangu wacha nitoe ama takataka niweke moderator.
Niko hapa lakini moderators wangu wanafanya kazi murwa.
Team captain niambie hapo niwaweke moderator. Team captain niambie hapa niweke moderator.
Congrats.
You can never come here and try to bring that kind of hizo ushetani zenu.
Basi Kanairo nani Samir niweke. Nirudishe na hii account nitawakanyaga wote.
Mimi hamwezi nipanga hapa guys. Nitatoa mama matakataka kama moderator niweke moderators wenye wako na nguvu hapa.
Nitawazima wote. Tawazima.
Mimi nafikiria ni mtu watu wamemtaja pandisha pandisha pandisha.
Rings.
Mimi nafikiria
Sasa
I know, I can't worry.
ni ule Jojo wa US.
I know.
Moderators wenye wanatoka. Niambie nikuweka moderator kama wewe ni mtu team captain. Kama nakuchua nitakuweka moderator. Siwezi weka mtu mwenye sijui. If I've seen you here, niambie nikuweke.
Yeah, read the room.
Ah, mimi hamwezi yeah?
Angalia, what's your name?
Mimi bwana, mimi ni captain.
Jojo, read the room.
Na sijaongea kitu sasa, sijalewa bado guys, niongee anything. Chai ndio inaanza inachemka.
Mi nimeelewa.
chai inachemka.
Nikikunywa kidogo hivi ndio mtachua chai. Hamchaona chai hao hawachaona kitu yoyote kwangu. Do they know me? Ama wananisikia?
Mwambie ukifunga macho.
Hmm? Hao
Mwambie ukifunga macho chai itakumwagika.
wananisikia ama wanani hey, we, my friend. Hey, when I nikianza
Kuna mtu amesema moderator wa Mwakio wako sawa kabisa, wataki
mimi hamwezi niletea hizo ujinga.
I love them.
Huh?
Ya mtu anakuja tu hapa kutusiana tu hivyo hivyo.
No, mimi hamwezi, yani you can never guys.
Hivyo tu.
Hmm?
Mimi hata naona tu fyu fyu, hata nataka kusoma hivi nishaona imeenda fyu, nikitaka kusoma hivi naona imeenda fyu, nikitaka kusoma hivi naona imeenda fyu,
Yeah.
Imemurife.
hata sioni kitu, hata sijaona.
That's good. They are doing a good job.
Guys, hapa mimi kwangu una mute, mute, block, mute, block, mute, block, mute, block.
Wacha niweke huyu Jeff, huyu Jeff wanampenda.
Mute, block, mute, block. That's what you do.
I don't care. If you
Hebu niweke
Sasa we Maxi,
don't love me, I don't
Mute, block.
unaambia captain aku unblock
love you too.
Usipembeleze mtu hapa.
lakini uko kwa live ya Mwakio. Unafikiria Samir anaona hizo comments zako?
Usipembeleze mtu hapa.
Si uende kwa live ya Samir ndio umwambie hivyo ndio aone.
But then unajua sioni, nimelewa.
Naona naziona hapa hivi.
Mute, block, mute, block. Wacha nikwambie hivi guys.
Mimi nimekuja nini leo?
Mimi I will say what I have to say guys. Mimi siogope mtu. I don't care. Wacha nikwambie hivi, like of all the people kwa hii dunia, Steve Nice na Mbilikimo, they should never come here and flex for anything. Maybe wanaweza furahisha madwanzi wenye wako hapo wenye wanawasupport, kuna hao timu wana. I will not say that hakuna timu wana kwa na 1 million followers. Ako na mafietu zake wenye wanamsupport. But Hannah ako na roho mbaya na mamake ni mchawi na ako na tabia ya mamake, yeye ni malaya na hakuna kitu mimi anaweza niflexia kwa sababu mimi ni mtu mwenye nimemdinya, nimemwachia, nimemweka mtoto na nimemtupa huko, nimesema yeye ni takataka. There's nothing she can do. Alafu mimi unajua yeye anajifanya mbele ya watu, she knows how to manipulate these TikTokers. Anakuja hapa mbele yake anajifanya she's a good girl, she what what hiyo uchinga, na amepatana na mtu mwenye wanafananisha na yeye tabia.
Washikane hivyo waendelee. Mimi hata sikuwa naacha na wao by then. Kama sipo skani alikuja hapa akaniulizia na hiyo story ya chai. I could not even speak about it, but because now I'm speaking, I have to speak. Mtu kama huyo Rocco Pirate. The Rocco Pirate, if you want to know the definition of being a failure, is that you are umekuja Kenya hata ujaenda hata kusalimia hata wazazi wako, hata usalimia hata mtu wa kwenyu, ni kuzunguka tu na kulewa 24/7.
Alifukuzwa kwa army Samir, ndio maana amefika hapo.
Hata time ya kudinyana, hata time ya kudinyana, Time ya kudinyana peke yake hauna. Time ya kudinyana peke yake hauna. Saa hii ni 11 p.m. na nimesikia unapanda ndege unarudi US at 1 p.m. Badala ushike bibi yako mudinyo umpe pai, uko hapo tu ni online unafikiria everything is TikTok. Everything is not TikTok. Mimi nikiwa na bibi yangu naingianga TikTok wakati tumepoeka tumechoshana. Naingia TikTok for 2 minutes na 2 hours, maybe 1 hour, natoka naenda. You have no time. Sasa you are trying to prove anything. Who are you trying to prove anything to? Kama mnapendana, mnataka kuoana. Kwanza watu wenye wanapendana wanataka kuoana, mngekuwa mnafikiria vingine. Mngekuwa mnafikiria kama madwanzi. Hamngekuwa mnafikiria kama madwanzi eti kazi yenu ni kulewa na kwenda kwa clubs na kukutana na madem, sijui mshikane matako, sijui mkiziane na nani, sijui mpepane na nini. Eh? That's kind of nonsense. Hiyo mnaweza furahisha wajinga wenye hawaelewi. If you mean serious life, naona sasa kama mimi bibi yangu sasa ako Nairobi, ako huko for business, hayuko hapo eti kwenda kujipamba kwa clubs. Ako huko for business because she ako focused. Yeah. Mimi sasa mtoto mdogo wa 20 years anakushinda Cohen miaka. Uko 39 years old, you have not done anything for yourself. There's nothing even you can say that you have created for yourself. Kazi yako ni hata ni kuuza kinembe na kudanganya watu wenye wako majuu, watapeli, umetapeli kila mtu, si wanawake si wanaume. Ndio Chris Scott kuuza amekuja kulia hapa. Umemwambia unakuja kuramba mkundu, unakuja kumramba mtoto wa wenyewe umemdanganya eti unakuja kumramba kuma, Mpaka amejiona yeye pia ni bibi yako. Ha, sijui nyinyi ni mashoga, mnachielewa, mnatoka mbele ama mnarudi. What the fuck? Steve Nice ni nani ukinitishia hapo sijai kurudishia bed eti oh, eti wewe if you decide huyo mtoto wangu naweza kosa kumuona until afike 18 years.
Madem siku hizi wanazoeana hadi mkundu.
Haki, wacha nikwambie wewe ni takataka ya municipal. Yaani hata uchielewi. Wacha nikwambie hivi kwanza. Hapa wewe uko na mtoto hapa US. Ulimuona mara ya mwisho lini? Siku ya mwisho tulikuona na huyo mtoto ni wakati alikuwa sijui 5 years old, idiot. Haujaiona mtoto wako, you are focused about. Mimi sasa ni niitana hapa niseme
Kazi
Ni ukweli
Sarina,
kuongelelea watoto wa Chebo.
Samir, Samir.
Sarina, come here.
Eti oh, mimi napeleka mtoto
Ngoja Mwakio,
Sasa hivi
wangu na shule ya Chebo.
Mwakio ngoja. Hiyo picha ameweka kwa mtoto akicheza game, hiyo ni picha iko Facebook imekaa hapo over 10 years.
niitane niseme Sarina, come here. Mtoto anakuja hapa asalimie babake. Wacha nikwambie, huyo takataka is focused about the wrong things. Mimi I'm not a fairy of a father like Sana, say hi to my people. Say hello.
Hello.
How you guys doing?
How you guys doing?
Yeah.
Hi baby.
Where's your brother?
Hi baby, we love you baby.
Is your brother sleeping? Is your Okay. Close the door. Close the door. That's enough. That's enough. Close the door.
Oh my God.
Love you.
Ako na watoto kwa nyumba.
Unaona hiyo sasa, hiyo afadhali mimi na nikiita na hapo marigiro wako niite niseme Kim, come here.
Hello.
Eden, say hi. Say hi to your auntie Mwakio. Say hi, Auntie Mwakio.
Hi, Auntie Mwakio.
Hi baby.
Umeongelesha jina na Kizungu. Auntie Mwakio.
How are you?
Thank you. Close the door, close the door. Unaona sasa hiyo sasa ndio flex.
Oh my God.
Hiyo ndio inaitwa flex.
Aki captain anafungwa tu roho.
Mimi afadhali mimi, mimi afadhali mimi. Na nikiitana hapa niambie niite Kim, utaona mtoto mkubwa mwenye ako hapo na bibi wangu Giro mwenye anaenda
Oh my God, that's so nice. Karibu. Oh my God.
Tulikuwa na yeye jana Samir, by the way, nilikuwa na yeye live jana.
university. Mwenye anaenda university. Ulikuwa na yeye university, ulikuwa na yeye jana. Mwenye anaenda university utamuona hapa akikuja.
Yeah, nilikuwa kwa live yake jana ya.
Hiyo ndio flex sasa. Lakini sasa wewe unaniflexia na mtoto mdogo mwenye hata hajafika 1 year, mwenye hata hajachua china kutacha china babake, nianze kupigana na wewe kwa sababu ya mtoto mwenye eh?
Huyo ni mtoto wako.
Eh?
Yeye atakwambia nini?
Mtoto wangu ni wangu, huwezi chukua mtoto wangu mimi. Kama ni wenye walikuwa hapa Amerika wameshindwa kuchukua watoto wangu, wewe sasa takataka.
Exactly, aende aache mbegu yake motherfucker, akuja turingie ndo tumtambue mbwa eh.
Wewe takataka, eh?
Na wewe ana uko lucky. Samir akidecide sahi anachukua huyo mtoto atamchukua.
Kwa sababu I can prove
Kwani si ndo maana alizaa na Samir?
Atakuchukua ubaki hapo
acha hiyo onyeshe
Unafikiri
peke yako.
mapenzi.
kwa nini alizaa na Samir?
Hmm?
Kwani unafikiri kwa nini alizaa na
Acha
Atachukua huyo mtoto na atalea.
Samir? Si alikuwa anajua Samir ni responsible father.
Especially sahii umeweka mtoto wake ameshikwa na Steven Nice mwenye ako na restrictions.
Si angeenda akishika mimba ya RBO ndo tungemtambua. Mbona hakushika mimba ya RBO akaenda kushika Samir?
RBO hapendi ufala. RBO aliona hiyo ufala kitambo akajiondoa.
Because anajua Samir is a responsible father. Whether she likes it or she doesn't like it or whether she dickney or dekney.
Sasa wacha nikwambie Steve Nice, Steve Nice, sasa nikikujibu Steve Nice, nikikujibu, that's now a flex. You see, that's now a flex when you are with your in the same house with your kids. When you are actually when you cannot do that, my friend.
Steve Nice hatujaisikia mtoto wake akimwambia say hi to Big Daddy.
Wewe mtoto wako unamuona kama Viusasa takataka hii.
Big Daddy alikuja kumtukana by the way.
Wewe nikwambie hivi, wewe mtoto wako unamuona kama Viusasa, You are a responsible father. You have never uchai, hakuna mtoto mwenyewe umeichunga hata afike. Mtoto wangu mkubwa ako 11 years old. Eh? Ask my wife there. Look at my queen right there. Unaweza fananisha mbrikimo yako na bibi yangu hapa. Unaona venye huyu mtoto ni mrembo hata akiwa mahali hakuna rights. Unaona venye huyu mtoto ni mrembo mkidi mkide. Mtoto akona shape vizuri, mulevu vizuri. Eh? Mtoto akikupiga munju unaweza fikiri umeenda mbinguni. Ni hiyo mbirikimo mnuka makwapa na venye ni mimi nilikuwa nachukua hata towel na panguza hizo ni nini ndio zitoke shimbo toka sababu ananuka sijui unashinda ufundo inatoka wapi. Nimekuosha kila mahali mpaka ndani ya masikio bado nasikia ufundo inakucha. Mpaka karibu nichukue chiki ndio nikakuja nikamuosha hata na chiki kwa sababu it was embarrassing. To say the least. Alifanya sabu ng'ombe atoroke mbio mbio kwa Alifanya sabu ng'ombe atoroke mbio mbio kwa fanya sabu ng'ombe atoroke mbio mbio kwa fanya sabu ng'ombe atoroke mbio mbio kwa daktari. Eh? Malaya mzingi huwezi muonyesha hata kitu yoyote. Eh? Takataka ya municipal. Uulize hata maadui zangu hata wenye wanamchukia hawa sabu ng'ombe na gataka watakuja hapa waseme ukweli kuwa huyo mwanamke shimboto inanuka narusha makwapa kwanza ndio hatari. Akivaa nguo yako hivi hiyo nguo lazima utachoma. Huyo bibi yangu mwenye ako hapa, kuna siku yenye alikuwa amekimbizwa na sister yake huko, akaenda kumsalimia huko kwa nyumba yake. Hiyo time we were in good company. Alitoka huko akiniambia ni hizi nguo sitaki nikae nazo. Nimefika huko fundo ilikuwa hapo, huyo msichana ananuka, alafu asikii kama ananuka. Nikamwambia haki usiseme watu wasikie hivyo.
Na Gila usiwahi kula huko, wanaweza kukuwekea sumu hao wachawi.
Unanuka.
Usikule food karibu nao.
You can never. You can never. You can never come and intimidate me mimi.
Wanaweza kukupoison.
Yeah.
Acha nikwambie, acha niseme.
Nasema hapo vita.
Hata mimi nilisikia. Acha nikwambie Big Daddy ndo atakuja kutuambia hii story. Don't worry.
Eh?
Captain Samir, umeongea hivi leo. Leo sijui ni tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, lakini ni saa hii Kenya ni 11:18. Big Daddy atakuja kuongea hii story.
Team Captain tuma love emojis ama duanzi wa wako hapa.
Unataka Awanda nimpigie?
Tuma love emojis Team Captain, tuma love emojis. Tuma love emojis.
Wameku nini?
Tuma love emojis guys. Mimi hamwezi nitishia hii TikTok. Mimi niko na account kama 200 idiots.
Wamekuripoti.
Mimi hamwezi nitishia kwa hii TikTok.
Wanakuripoti, nimeona.
Matakataka. Tuma love emojis na mwambie Mbrikima aoge vizuri na aoge na chiki.
Si mimi niko na warning, ni Samira ananiletea warning.
Aoge na chiki, aingie kwa chiki ndani aoge vizuri kwa sababu hiyo ufundo sijui inatoka wapi. Mtu huwezi kuwa uwai na unanuka kama mtu wenye ulikufa 1946. I thank God kwanza hiyo ni mpango ya Mungu alifanya asinyonyeshe mtoto wangu.
Ananuka kama maiti.
Mtoto wangu angekuwa amekufa na harufu ya makwapa akinyonyeshwa. Hiyo ilikuwa ni mipango ya Mungu ilifanya mtoto wangu asinyonyeshwe. Angenyonyeshwa hiyo makwapa ingemnukia kufe. Tuma love emojis na madwanzi watu wa Mbrikimo watoa hapa.
Aya, Samir, mtoto wako hanyonyangi.
Maclass 2 dropouts wote watoa hapa wenye hawana akili wenye hawafikiri. Mimi hamwezi nitishia mimi. Mimi kwa hii TikTok mimi ndio naitwa Captain takataka hizi.
Samir amepata
Au madwanzi wa Mbrikimo wote wa block warudi kwa Mbrikimo takataka hizi. Mimi kuja kunitishia mimi.
Nimekuanzia ile kitu.
Do you know who I am takataka hizi? Mimi ndio captain wa hii TikTok.
Wopi?
Na niko hapa na Mwakio na Miniwoi na Kanairo. Mimi ndio captain wa hii TikTok.
Big Daddy amelala. Amenichamba, amelala.
Nani ananisumu tukiwa na yeye hapa?
Amelala.
Eh? Tuma love emojis guys, tuende nalo tufunguke.
Wallahi
Kama leo ni kufunguka, tufunguke mpaka tuseme ukweli. Tufunguke mpaka tuseme ukweli. Hiyo shoga la mwanamke, yule shoga la mwanamke linakuja kunifikia that you can be a dad to my kid, idiot.
Funguka.
You can never be a dad to my kid because you are a nobody. Wewe ni shoga. Mtu wa kudinywa vidoro, do you know how to be a dad, idiot? At 45 years old, you knew how to be a dad.
Hizi miaka 15 amezaa mmoja na mzungu.
You could have done better, idiot. You could have done better.
Mzungu amemwacha wapi hajazaa mwingine?
Mtu mwenye anafaa kuita kuka yangu. Mtu mwenye uko 49 years where you are supposed to be my dad. Yeah? Yeah. Njuri Ncheke. Yeah? Mtu mwenye unaweza you qualify kuingia Njuri Ncheke. Hata mamako peke yako ukuji Kenya umsalimie.
Ncheke ndio gani?
Kazi yako ni kutafuta Queen A na Jennifer na wengine ndio unatafuta uende nao kwa club. Eh? Hata ujui mamako aliamuka akiwa uhali gani na takataka ya municipal. You are a fairy of a man, idiot. I'm not like you and I will never be like you. Na mimi nakuangalia hivi nasema hii takataka wacha ifanye. You are trying to prove a point, too hard to prove a point, and I'm like I'm looking at you like I'm like yeah. Yeah, do it baby boy, do it.
Sasa nataka kuprove a point na malaya, siaoe hiyo malaya.
Takataka mimi you can never mimi nimekushinda kitu yenye nimekushinda nayo ni akili.
Tukule mchele.
Na hiyo kitu yenye umenishinda nayo ni kipara kubwa uko nayo na shimo ya kukunya mate.
Na kunyoa nyoa yote. Geoffrey alisema anashindanga ananyoa vitu kwa mwili all the time.
Na shimo ya kukunya mate kubwa ndio uko nayo hiyo takataka. Municipal. Sasa wewe ndio unakuja kuniandikia. Team Steve, Team Steve si ndio mdie kidhira kwa mkundu unafanya nini hapa? Umeona Steve hapa?
Mbona usiende kwa Steve hapo ndio muandikie Team Steve idiot takataka. Sasa mtu anakuja kuniambia Team Steve. Umeona Team Steve hapa? Umeona Steve hapa? Pengine uende hapa kwa Cohen huko mahali nimeona Cohen nimeenda.
Tia Steve namba ya baba yako aende adinye. We team Steve, enda upatiane namba ya babako aende atongwe.
Idiota. Idiota, mimi msiniletee guys.
Afirwe.
Msiniletee mimi. Mimi si wa kwenyu bana. Ah, mimi hapa nakaa na timu yangu. Hata mimi niko na timu. Kama ni hii TikTok watu wanakuanga na mateams. Hata mimi niko na team captain. Ndio hao hapa wanatuma love emojis. The love of my loves. The love of my loves. Hmm? Hmm? I only have the one love of my life, but the love of my loves wako hapa ndio hao wanatuma nini? Hata my life of my life wako hapo, the love of my life wako hapo. And the love of my loves wako hapo chini wanatuma love emojis.
Oh, Yesu.
Tutatishiwa na Cohen. Mimi Cohen hawezi nitishia kwa maisha yangu yote guys. Hata muende huku mmuoche watu 5 50,000 idiot. Hmm? Hata muende mmuoche watu 50,000 hawezi nitishia mimi. Mimi anitishie. Mtu mwenye nimedinya kwa threesome mpaka akashika mtoto.
Alisema aliwahi niambia Samir, kama we ni mwanamke umezaa uko na matiti chapilia.
Ai,
Yes, saizi instead anyonyeshe mtoto anachapilia matiti kwa makende ya pilot bandia.
ai, mimi huwezi niambia bana. Ai, mimi you can never mtu mwenye yeah.
Matiti zake anachapilia kwa makende ya pilot bandia instead ya kunyonyesha mtoto.
Aha.
Unalisha mtoto formula kiroboto. Taka taka. No wonder MC Chris hataki kukutomba.
Sasa babe umefanya nini wananiambia nikutoe? Wamekupea restriction ya nini?
Ana TikTok wako na ufala.
Wanakuripot.
Okay, wacha anguka alafu rudi.
Usimtoe, wanaripot.
Hakuna wanafikiria ni pombe, sio pombe, ni juice.
Anguka alafu rudi.
Hata we si pia nimepewa restriction.
Eh, hata mimi niko na restriction mbili.
I know, sijafanya kitu hata. I think hii jina inafaa iende.
Who cares guys? Who cares?
Wallahi
Mimi siogopi mtu, mimi siwezi ogopa mtu. Tuma love emoji please na tunakaa hapa, mimi siendi mahali. Hmm? Maziwa.
nimekunywa wine chupa na
Ah, anakunywa maziwa ndio maana amedropiwa. Hmm? Guys, wacha nikwambie Mbirikimo pengine anaweza tishia wajinga na wajinga wenye wanamfollow ndio wanamfollow huko kwa sababu amewaweka kwa chupa hapo ndio waendelee kumfollow. Mimi wacha nikwambie hivi. Cohen is a nothing to me. Cohen ni mtu mwenye nimetumia kama
wallahi
Ai, mwakio zako zimeshika eh.
tissue. Unaona penye ukikunya kwa unaona Cohen kwangu, wacha nikwambie. Cohen ni mtu mwenye nimetumia kama tissue.
nakunywa wine.
Unaona wakati umekunya kwa choo unavaa kujipanguza.
Basi basi drop basi
Unajipanguza.
Nakunywa wine baby.
ulale kidogo.
Wakati umekunya kwa choo unajipanguza.
Hata hivi
Cohen,
Lala
nazima.
that's the same role yenye Cohen alikuwa na play kwa maisha yangu.
kidogo, ya lala kidogo. Ukiamka unitafute.
Wakati nataka kumwaga ndio namwaga kwake. Wakati sitaki namwaga kwingine. Wakati nataka kudinyana vizuri na dinyana na wasichana warembo. Hiyo time kwanza hata nilikuwa na wasichana warembo wenye hata alikuwa nawaonea wivu. Yaani nikwambie hivi, acha mwake nikwambie kitu. Nikidinyana na hao wasichana wenye nilikuwa nao, Cohen alikuwa na siku na hasira, anakuja anaweka kiti hivi kando ya wall chini. Unaona hiyo ni kitanda hapo. Anakuja hapo amekondoa macho. Amekondoa macho kama mwizi. Namuuliza mpaka wewe ananiambia aki I feel uncomfortable. Huyo anakuja anatuangalia na macho mbaya. Hata mtu unaweza kuuma na tumbo.
Nakwambia Samiri, si tunaripotiwa. Ati gift zangu zimekuwa suspended.
Wacha waripoti, mimi hawezi nitishia. Mimi kuripoti hapa TikTok. Muripoti mpaka muinue vinembe juu. Mimi siogopi mtu.
Ati gift they are being suspended. Guys, what the fuck?
Muripoti mpaka muinue vinembe juu. Mimi hapa ni captain. Mimi ni captain na mimi hakuna mtu anaweza nitishia. Babe, sijui mbona siwezi kukupandisha. Sijui mbona siwezi kukupandisha. I think wamechukua guest.
Wallahi
I think wamechukua guest.
Kuna hii live yezi anguka naye.
I think wamechukua guest, siwezi pandisha mtu kwa
wameni
Hey,
guest.
restrict.
Mwakio Kimeru, hii live yezi anguka nana anakutishia.
I think wamechukua guest baby, siwezi pandisha mtu kwa guest kwa sababu
Washakuja kwangu ati gift
guys, mimi siogopi mtu.
Hakuna, mwambie hakuna yezi anguka.
Babe, ndio nakuona na kufinya hivi, lakini sasa iwezi.
Yezi love emoji ndio hizo. Durus, love emojis, love emojis.
Lakini sasa iwezi, iwezi.
Love emojis, love emojis.
Ndio, hebu nione. Nimekutumia invitation, hebu panda.
Mwambie siku hizi hakuna kunyonga. Love emojis, love emojis.
Guys, mimi ambia Mbirikimo, mimi si type yangu.
Walai washukuru nimelewa, walai ningewakomoa.
Alijifosi kwangu, alijifosi kwangu, akashika, wacha nikwambie,
Wajua mi niko zangu saizi.
Aki baby girl, baby girl, leo umeninia aje hivi?
nilipea Mwakio, wacha nikwambie. Nilipea Cohen 1.5 million. Nikamwambia book na Bonfire tuende mimi na Sapu Ng'ombe na yeye tuende Dubai. Huyu mwanamke kwa sababu yeye ni adui wa maendeleo, Unajua I make sure that China na Sabu Ng'ombe kwa nini? Alipitisha Ng'ombe left, right and center. Unajua siku nataka kumtupa kwa hata mkiona Sabu Ng'ombe akikasirika hiyo time mpaka akaanza kumwaga chai ni kwa sababu huyu Mbirikimo alimfanya vibaya. Imagine tuko Kisumu tumeenjoy, tumebook vacation mpaka tumelipa. Tumeona kabisa tumelipa. Kumbe Ako na mtu kwa bonfire ndani, Mkikuyu mwenzake mwenye wanaongea chini ya tente, anamwambia usipuki ya huyu. Useme ungoje siku ya mwisho useme eti kuna kitu yenye imekosekana. Eh? Na hivyo ndio alitufanya mpaka siku ya mwisho. Sasa siku ya mwisho inafika, ananiambia kwa masikio eti oh, acha tu tuende sisi wawili, tumwache tu kwa nyumba, sijui tutamwache huko atajienjoy, tumtume vacation sijui wapi. Na mwisho sasa hii itakuwa ache, na tulikuwa yeye ndio alikuwa main. Na wewe umekuja umetiaka sasa. Ikakuwa ni mama ngumu, lakini ikabidi nivumilie kidogo nimtetee. Eh? Lakini wewe kwambia huyu msichana ako na roho mbaya. Wacha nikwambie ako ako na roho mbaya.
I know, I know. But let me tell you something. Like mimi napenda wasichana.
Ni venye kanajua kujifanya mbele ya watu. Na hao watu wenye wako hapa anakuja kujifanya mbele yako wanakuona eti anapenda what, idiot. Anapenda ni nini kwangu?
Napenda. Wacha nikwambie Captain, mi napenda mademu wadogo wenye
Anapenda hata nikuonyesha hapa video zenye venye nili hata like shit. Like kama kuna mtu wenye nimetumia vibaya kwa maisha yangu yote sasa.
Samir, nisikize.
Yeah.
Napenda mademu wadogo wenye wanajikuza, but yeye like sijaimuelewa.
What the fuck, man? Eti anapenda. Yani that's the list of my
Mwakio, angusha live.
Acha
Mwakio,
Block these idiots.
nimeelewa Kamero.
Hmm?
Mwakio,
Hmm?
Mm?
funga live, utafungua baadaye tena.
Nalala.
Ya, wende ulale.
Yeah, lala lala.
Naenda hivyo.
Umechoka, lala lala.
Wende ulale.
Captain, niko ndi nimekunywa
Yeah, lala lala lala.
Captain Samira alini block juu ya Cohen.
Lala. Yeah, tulikuwa tunatetea coin, hata wewe ulikuwa unataka coin akupee kuma.
na usi
Hmm? Hata huyo
eh,
Sijamuomba kuma, Captain.
Kanaira alikuwa anataka coin ampee kuma.
Wala sijamuomba
Hakuna kitu
ulikuwa unataka kuenda
kuma.
bro huko.
kupea kuma?
Wacha nikwambie Kanaira, hakuna kitu hapo.
Hakuna, sijamuomba. Mwakio, wewe unanijua bana.
Hakuna kitu hapo, imagine Kanairo, you are wasting your time.
Captain wewe, sijamuomba kuma.
Haya, malizaneni na Captain, msiwekeane chuki.
Hakuna kitu hapo unaenda kupewa. Kuna wanawake wengi warembo hapa Kenya unaweza chukua, wanaweza kupea kinembe mzuri.
Mko nyote Amerika.
Wala wewe alikuwa tu rafiki yangu tu, yai nini ni ile tu ile siku tulikuwa tunamvamia.
Rafiki nini? Kwenda huko. Unblock Captain, unblock Kana.
Mwakio, kuangusha live please. My babe, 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 fikiria, angusha live. You understand me, you know me better.
Lala lala baby girl, lala baby girl, umechoka.
Wenda ulale.
Lala kesho. We need to fight another day tomorrow.
Mwakio, you are better than this.
Niache nipigane hizi vita. Mimi nitapigana hizi vita. Mimi niko na nguvu bado.
Mwakio.
Niko na wewe lakini umesikia?
Eh, mimi niko hapa nitapigana vita mpaka nimkocholee hiyo coin kwa mdomo. Haya. Yeah. Coin kama mtu kafupi mimi hawezi nitishia na watu wake matakataka eti
Mwakio.
Usikubali.
kuna timu Coin. Timu Coin muende mjidinya vidole.
Mwakio.
Mimi ni captain, idiots.
Mwakio, angusha live. Please.
Mimi ni
Utafungua
Nakwambia tena
captain.
baadaye.
mimi
Mimi naitwa Captain
Yeah.
nimekunywa vibaya.
Samiri mwenye sijaitishiwa na mtu yote kwa hii TikTok.
Yeah, na ufunge simu, watu wasikupigie.
There's nobody man ananitishia kwa hii TikTok.
Umesikia?
Na mkinikazisha vizuri nianze kutoa receipts hapa mtashangaa.
Mwakio,
Eh?
make sure umefunga simu watu wasikupigie.
Nitawaletea Coin akiwa amevaa yeah. Nitawaletea hata picha Coin akiwa na mamake kwa mganga. Hmm? Wewe nitakuletea hata picha baba Coin akiwa na mamake kwa mganga. Hmm? Hmm?
Eh, kapteni anafunguka tena.
Mimi msinicheze. Huyu Coin kwanza na huyo jamaa Mwakio ni kuambia Coin huyu na jamaa mwenye anaitwa huyo jamaa anaitwa nani?
Sasa tuletee hiyo picha kabla, lete picha kabla sijalala.
Huyo jamaa mwenye aliua bibi yake, huyo mwenye aliua bibi yake anaitwa nani?
Hmm?
Baba Tarisha. Hao watu wawili hao watu wawili ni wachawi wawili wabaya sana.
Nyakwar, Nyakwar. Oh, baba Tony.
Hao nikiwaleta kwanza venye unajua Coin alikuwa anachukua Baba Tarisha, wanaenda na mama yake mpaka kwa mganga. Alafu mimi huku wakini hey, msianze kusema nifunguka hapa sasa tena.
Ona, usifunguke kabla sijakunywa
Kwa sababu nikianza kufunguka hapa nitaleta watu wengine wenye hata hawako hapa. Hmm? Coin ameenda amedinywa na MC Chris, amedinywa na MC Chris, amedinywa na MC Chris. MC Chris akamdinya mpaka MC Chris, kumbe MC Chris anapenda kuweka kwa matako. Akamuweka mbaro kwa matako mpaka akasahau suruali kwa chini ya kitanda. Eh? Idiot. Yaani hapo ako hapa tena muite eti brother brother. Brother nini? Mtu mwenye mmedinyana naye mnaitana naye brother. Kwani ndugu na sister wanadinyananga pamoja? Eti ako hapa ananifikiria mimi ni mjinga. Eh? Eh?
Mwakio, kama funga funga kamera ulale, nita nini live yako.
Eti brother brother. Alafu anakuja kusahau amelewa, nimempea hiyo siku nimempea pombe amelewa, anaanza kuniambia
Haya.
Funga kamera, nitasave live.
eti usisikie vibaya. Eti ananiambia sikia vile ananiambia eti usisikie vibaya.
Yeah.
Eti MC Chris yako na kambaro kadogo na hata akasimamanga lazima ukaguzeguze.
Yeah, uende ulale na umute.
Unakuja kuniambia eti ako na kambaro kadogo. Ndio nini ifanyike? Hey, takataka ya municipal. Eti ako na kambaro kadogo na hapo kwa mbele ya watu unamuita my brother, my brother.
Huyo ni nani tena?
Wewe udanganye huyo duanzi mwenzako mwenye unadanganya na yeye. Mimi usiniletee takataka ya municipal. Hmm?
Aki Mwakio.
Yaani uko hapo, uko hapo.
Mwakio, weka picha zingine.
Eh?
Nimekwambia weka picha yako.
Ha? Uko hapo unasema eti kambaro ni kadogo, ulijuaje kambaro ni kadogo kama hako amekudinya?
Mwakio, weka picha yako.
Na hapo umesema eti alikuwa eti aliyeweka kwa by mistake.
Mtu anaweza weka aje mboro kwa mkundu by mistake?
Mwakio.
Mtu anaweza weka aje mboro kwa mkundu by mistake kama huko umeseti?
Weka picha yako bwana.
Takataka hii.
Yeah.
Brother anafika aje kwa mkundu yako?
Hapo sasa Ya, uko sawa.
The so called your brother anafika aje kwa mkundu yako? You are the same person mwenye uliniambia Chiri Scott alikuwa amenunulia mtoto wa Baba Tarisha nguo. Ukasema unaona huyo Chiri Scott ni mchawi. Ukasema huwezi chukulia mtoto wa Baba Tarisha hizo nguo. Na ukasema alikuwa anataka Baba Tarisha na wewe ulikuwa unataka Baba Tarisha at the same time.
Captain Baki kafunguka anafunguka.
Ukasema hizo nguo mpaka nazo uko nazo hadi leo. Idiot. Si ulisema uko nazo hizo nguo mpaka leo?
We.
Umesia takataka ya mnizi wewe ni nani sasa? Si wewe ndio uliniambia penye Baba Tarisha mliua bibi yake alafu mkapewa madoo mkanunua gari ukanunua CX-5 na ukanunua shamba. Ama si wewe umesahau na penye mlifanya huyo mwingine sitaki kutacha. Ama si wewe takataka? Malaya msenge. Wewe na mama wako na Fio. Na kumbe hey, hawa wako na pasta mganga wa kutoka huko Kitui. Ni Fio, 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 Fio.
Wewe.
Nimeshangaa hivyo wameenda huko City Center namuuliza baby hiyo nini ndio mna print? Eti ni picha. Picha gani? Eti picha yangu na yako na dem mwingine mwenye ako Canada. Akuja akataa hapa. Alikuwa anaitwa Diana na mwingine alikuwa anaitwa sijui nani hiyo simkumbuki huyo mwingine. Tu wametoa picha. Eti wanaenda kuchukua kwa mganga eti sasa tuende kwa namuuliza eti kwa pastor. Eti ni pastor. Pastor mgani mwenye Mungu? Si Mungu anajua venye anaonekana. Mungu anataka aone picha ya captain ndiye aende niombee. Eh? Idiota. Ha! Takataka hizi idiots. Moderators practice idiots. Mimi sitaki hawa watu wenye wananipishana na mimi about kwa comment section. Moderators practice idiots. Waende kwa anapenda waende wamtetee huko kwa live yake kama amefungua. Waende wamtetee huko kwa live yake si hapa kwangu. Eh? Uende uandike uongo huko. Mbona unanisikiza mimi? Si wewe ni timu anapenda. Si uende kwa anapenda umsikize huko idiot. Why are you listening to me kama ni uongo? Mbona unasikiza mtu muongo takataka hii? Hauna pairings. Kichwa yako ni kama ya Steve Nice. Haijui kama inatoka north or to west, idiot. Si uende usikize dwanzi wako huko takataka hii. Who invited you here? Hmm? Who invited ya umba wao vizuri kabisa captain hivyo. Kanyaga hawa maumba watoka hapa waende. Hapa sasa tunafunguka kufunguka, wanataka kutualipia chai.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.